Unataka kuwahi, utakuta chakula cha kwanza, chakula kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuchelewa namkaribisha mtumishi wa Mungu yule yule aliyeanza ndiye anaye upako wa kuanzia. Kwa hiyo tunamkaribisha Apostle Rufus, karibu.
Apostle Rufus, you're welcome.
Karibu mtumishi, karibu.
Amen.
Amen.
Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana
So we may be seated in the presence of the Lord.
na usalimie jirani yako, mwambie unasalimiwa na Askofu Rufus.
Just greet your neighbor and tell your neighbor you have been greeted with Apostle Rufus.
Askofu Rufus.
Bishop Rufus.
Yes. Hiyo ndio sahihi.
That is the right thing.
Mimi natoka nchi ya maziwa
I came from the places of lakes
katika taifa letu la Kenya.
in our nation, Kenya.
Tunapea maziwa mataifa hata ya majirani
We have been given milk even to others nations that are close to us.
na hata tunapeleka maziwa Uarabuni
And even we send milk to Arabs.
kwa sababu ni mapenzi ya Mungu tuzalishe maziwa.
Because it's the love of God and the will of God to produce milk.
Na hiyo haikuanza tu hivi, ilianza kutokana na maombi.
And that is doesn't start how, but it's just start with the prayers.
Na nikija nilitumwa salamu na waaskofu wenzangu,
And the way I came here, I've been sent with a greeting from another bishops, pastors, and the church.
wachungaji, kanisa na zaidi ya vyote mke wangu.
And more than is my beloved wife.
Kwa hivyo nafikisha salamu siku ya leo.
And she wants to deliver the greetings to you.
Siku ya jana nilisahau kusema salamu, maana saa ilikuwa imeenda na ni siku ya kwanza.
Yesterday I forgot to deliver the greeting because time was gone far.
Na ilikuwa siku ya kwanza.
But it was the first day.
Nilijua nitasimama tena.
And I thought I would stand again.
Amina.
Amen.
Na leo nimesimama kwa mapenzi ya Mungu na nimeleta hizo salamu mzipokee.
But today I stood up again with the love of God, and I bring these greetings to you so you may receive.
Ninashukuru Mungu kwa sababu ya upokelezi wa hapa Tanzania.
I thank God because of this invitation from Tanzania,
Maana si kitu ya kawaida.
because it's not unusual.
Kuna wengi wangealikwa, lakini Mungu akawaruka wao.
Many people, they could be invited, but God just invited them.
Mungu akanialika ili nikuje kwa sababu yako.
God invited me so that I could come in behalf.
Na mimi sikuji kujileta neno langu, ninaleta neno la Mungu ili likuje liwe faida katika maisha yako na katika taifa letu la Tanzania.
And I didn't come just to bring my words. I just bring the word of God so that it could be the benefit over your life and over our nation, Tanzania.
Maana hili taifa ni la kipekee na wewe ndio wa kipekee.
Because this nation is a unique one, and you are a unique one.
Ndio sababu umeokoka na ukazaliwa katika taifa hili ili tutumikie mapenzi ya Mungu katika taifa letu la Tanzania.
And that's why you have been born again, and that's why you've been raised in this nation, so that we can serve the love and the will of God in this nation of Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna mtumishi wa Mungu mmoja
There is one minister of God.
alienda mahali, alikuwa anahitaji uponyaji.
He went some places. He was looking for healing.
Swali ya kwanza aliulizwa na nabii, unapenda nchi yako?
The first question he was being asked with the prophet, do you love your country?
Akasema nchi yetu ina matatizo mengi.
And he said, our country has a lot of troubles.
Akaambiwa uponyaji upo, lakini ni kwa mtu anayependa nchi yake.
And the healing is there. But to the person who loves his country,
Na akaambiwa kumbuka Kornelio, kwa sababu ya kupenda nchi yake, malaika alitumwa ampe jina ya mitume ili apate wokovu.
and you remember the Cornelio, because of love his country, and the angel was being sent and to give him the name, the apostles, so that he can be saved.
Kupenda taifa si kitu la kawaida.
To love the nation is not an easy thing.
Inaleta wokovu, inaleta ukombozi na inaleta nguvu za Mungu.
It's bring save, and it's bring redemption, and it's bring the power of God.
Tumekosa hilo, especially sisi wa Afrika.
We lack that thing. Hasa sisi wa Africa.
Tumedhalilisha nchi zetu.
We have been shamed our nation, our countries.
Tumeonyeshwa dhambi nyingi sana mpaka tumechukia watu wetu.
We have been showing a lot of sins until we just left our people and the changes have been happening.
Mabadiliko inafika na inaanza na mimi na wewe.
And they start with me and you.
Tunaposikia neno la Mungu na tuangalie kwa makini, tutaweza kujua sehemu yetu ya kusimama.
But we hear the word of God, and you should take it seriously. We will know the position of us to stood up.
Siku ya leo nilikuwa naomba sana tuwe na wakati mwingi wa maombi, tuwe na wakati mzuri wa maombi, kwa sababu maombi yako yanafaa.
Today I will pray you so much so we could have enough time to pray. We could have a good time for prayer because your prayer is benefit.
Haleluya.
Hallelujah.
Maombi yangu yanafaa na tunahitaji kuomba kwa pamoja.
My prayer is needed. And we need to pray together.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia jirani yako, mwambie tunahitaji kuomba kwa pamoja,
Look to your neighbor and tell your neighbor we need to pray together.
maana hapo kuna nguvu.
Because there is a power there.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nataka kuzungumza kitu ya kiajabu, lakini nataka kufanya mfano,
I want to speak something, but I want to make an example.
na ninahitaji watu watano.
And I need just 5 people.
Watu watano tu wenye wanaweza kuja hapa kwa haraka.
Only 5 people, I need them.
Asante, huyo ni mmoja, nahitaji wanne sasa.
I need 5 people.
Nahitaji watu wanne. Nataka kufanya mfano.
I need 5 people.
Tuko wangapi sasa? Bado? Tuko sasa. Haleluya.
Hallelujah.
Nataka uangalie kwa makini na uelewe kile ninachokifanya.
I want you to look it very attentively and to understand what I'm going to show it.
Hapa wamekuja watu watano kwa sababu kuna mamlaka katika ufalme.
There just came here 5 people because there is authority from the throne.
Na maandiko inasema Yesu alianza kuhubiri habari za ufalme,
And the scripture says Jesus started to preach the good news of the kingdom, which means there is a kingdom, and he himself is the kingdom.
kumaanisha kuna mfalme na mmoja ndio mfalme. Amen.
Amen.
Mmoja ndio mfalme na yeye ndiye Mungu.
Only one. He is the king, and he is the God.
Kwa hivyo hawa ninataka kuwapa majina Mungu, Adamu, Hawa na Yesu.
And I want to make him those names of God, Adam, Hawa, Eve, and Jesus.
Sasa huyu ndio Mungu, huyu ndio Adamu, huyu ni Hawa, huyu malaika, huyu ni Yesu.
This one is God, and this one is Adam, and this one Eve, and this one angel. This one is Jesus.
Tunaelewana?
Do you understand together?
Sasa kabla Yesu hajakuja, simama hapa.
So before Jesus stood up, your Jesus came.
Yesu hakuwa amekuja. Kabla Mungu hajaumba wanadamu, rudi tu nyuma wawili, Adamu na Hawa, ni mfano tu tunapeana.
Before God created mankind, Adam and Eve, just go back.
Rudi nyuma kidogo.
Just go back.
Mungu alikuwa peke yake.
God was just alone.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Utatu Mtakatifu.
And his Trinity.
Na akasema naumba dunia.
And he says, I'm creating the heavens.
Na akaumba dunia, mbingu na dunia.
And he created the earth. The heaven and the earth.
Na kwa hivyo hapo malaika akakuwa amekuja na akaumbwa wakati mbingu na dunia zinaumbwa.
And from that time, the angel was just been there when created. By the time when the heaven and earth was being created, the angels was just knowing to God, and he was just have a relationship with God.
Na kwa hivyo malaika akaanza kumjua Mungu na akawa na uhusiano na Mungu. Na kwa hivyo mamlaka ikakuwa kutoka kwa Mungu ni malaika, kutoka kwa malaika ni viumbe vingine.
And that time, the authorities just make a decision from God, it's an angel, to the angel, to the another offspring.
Lakini Mungu akawaza, na sasa nitamuumba mwanadamu kwa mfano wangu, kwa njia yangu na kwa vile mnavyosoma.
But also God thought, what I want to create a man, so my own image and my own ways, and the way that you wrote it in the Bible.
Na kwa hivyo Mungu alipoumba Adamu na Hawa,
As the way God created Adam and Eve, and he just been sent away the angel.
akasukuma huyu, akasukuma huyu, akamfanya akakuwa namba ya mwisho.
And he sent away the angel, and he make it in another side.
Sasa Hawa wakawa namba mbili.
And these people, they become the second one.
Songea namba mbili sasa.
So they are coming together now, Adam and Eve.
Namba mbili ni Adam na Hawa. Alafu malaika akaja akakuwa namba tatu.
And the angels, it was just been the third one.
Unafikiri atafurahia?
Do you think the angel will be happy for it?
Kama ni wewe utafurahia?
Do you be happy for that?
Na Hawa wameumbwa kwa mchanga, lakini kwa pumzi ya Mungu wakawa na mamlaka.
And these people have been created with the sand, but the breath of the Holy Spirit of God, they have authority.
Haleluya.
Hallelujah.
Ule malaika mmoja, sasa sio huyu,
The only one angel,
kuna malaika mmoja akasikia vibaya.
there is a one angel. He heard about it very bad.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaona kile hawa wamepatiwa, shikeni hivi, hiyo ndio mamlaka.
And he saw what these people have been given to, their authority.
Akajua sasa hawa kwa upumbavu kidogo wanaweza sahau, hao ndio namba mbili.
And you know this one, with their own foolishness, they will just forget. This one, the second one.
Kwa hivyo akaja wazungumzia mpaka wakupe, usiwanyang'anye, wenyewe wakupe.
And he just talk to them until they give you. Don't deceive them. Just talk to them until they give you.
Sasa hivi ndivyo ilivyokuwa.
And this is how it just happened.
Haya, zungumza na wao, wakampa.
Now you can talk to them. They give to him.
Kwa hivyo sasa huyu akarejea katikati hapa.
So this one is just returned. And he comes there.
Mungu bado ni Mungu, neno la Mungu ni la Mungu, lakini namba mbili akawa ni yule malaika.
God was just only God. The word of God was just begun word. But the second was just the second, the name of angel.
Na sasa maandiko inasema akawa mbaya, kwa sababu si kile alichopewa na Mungu alichukua kwa mwanadamu,
And the scripture says it's just feel bad. Because it was not done given by God. He just took from the mankind.
alimdanganya mwanadamu, akawa namba mbili.
He just deceived a man. And he just became the second.
Kwa hivyo mwanadamu akawa chini hata ya malaika.
The mankind was just become down before the angel.
Maisha ya mwanadamu ikawa hata chini ya malaika.
The life of the mankind was just become down before the angels.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tunashukuru Mungu akaleta Yesu.
And that's why we thank God. And he just brings Jesus.
Yesu anapokuja hakuji tu, hakuji tu, anakuja kumnyang'anya yule aliyechukua mamlaka.
When Jesus came, he just came only. He just come only. He came just to take it. The one who just took the authority.
Kwa hivyo sasa uendi kumuongelesha, unaichukua na kumrusha kando.
You are not going to talk to them. You just took it and just throw him away.
Hivyo ndivyo Yesu alivyofanya.
And this is how Jesus did.
Fanya hivyo, chukua na kumuondoa, si upande hiyo, hakuja upande hii sasa.
Just take it and throw him away. And just come to the another side.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa saa hii Yesu amerejesha mamlaka kwa wokovu.
So right now, Jesus restored the authority to the one who is born again.
Unapookoka, unapookoka uko na mamlaka.
Once you have been born again, once you have been born again, you have authority.
Wewe ni wa pili kwa Mungu.
You are the second from God.
Mapepo haikuwezi, wachawi hawakuwezi, magonjwa haikuwezi.
You are, even demons, they can't overcome you. Even witchcraft, they can't overcome you. Even sickness can't come overcome you.
Ndio maana tunaponya wagonjwa.
That's why we are healing the people.
Na tunapojua hili, maisha yetu haitaishi vile.
And that's why once we know this, our life is never be like that. We have been tortured because of not knowing it.
Tumeteseka kwa sababu ya kutojua. Haleluya.
Hallelujah.
Hatujui sasa tuko na mamlaka tena.
We don't know, that's why we don't have which type of authority.
Na ndio sababu tulikuwa tunaambiwa tutawaka moto kwa hii kongamano, mapepo zitakutoroka, magonjwa itakutoroka katika jina la Yesu.
And that's why it's the reason that's why we taught we will be fired in this convention. Even demons will run away. Sickness will run away. In Jesus' name.
Haleluya. Si kitu rahisi hii, lakini Yesu akaileta.
Hallelujah. It's not an easy thing. And that's why Jesus entered there.
Yesu akaileta.
And Jesus just brought it.
Angalia jirani yako, muulize, umekuwa ukifikiria wewe ni namba ngapi?
Just look to your neighbor and have you thought that which number are you in before God?
Nataka kuwashukuru sana. Amina. Waulizani wale, nataka kuwashukuru sana. Si nimewapea kazi ya kuulizana, Mungu awabariki.
Just ask your neighbor.
Umeuliza jirani yako, amekuwa akifikiria yeye ni wanga namba ngapi?
You can ask your neighbor. Have you thought about it?
Wengine wamekanisha na hawezi ulizana kweli.
And others, they are just being seated. They can't ask themselves.
Niko hapa mbele na waangalia. Kwani mmekaa na maadui
Have you sit with your enemy?
ama muelewani lugha?
Or you don't understand in a language?
Mmeshaulizana? Wewe ulifikiria wewe ni namba ngapi?
Have you asked yourself with your neighbor, which number are you before God?
Maandiko katika Waefeso 6 mstari wa 10 inasema, hatimaye ndugu zangu, iweni na nguvu katika Bwana.
In the book of Ephesians chapter 6, 10, verses 10, it says, right now, my dear brethren, just be strength in God.
Alafu inasema vaeni silaha ili muweze kusimama.
And just wear all the weapons so that you can stood up.
Muweze kusimama.
You can stood up.
Ili tufanye nini? Tuzipinge hila za shetani.
You can overcome all the thrones of the enemy.
Angalia jirani yako, mwambie shetani alishashindwa.
Talk to your neighbor, say the enemy has been defeated.
Hila tu ndio zimebaki.
It's all his deceiveness.
Leo nataka kuzungumza hila moja.
Today I want to talk about his deceiveness.
Hila moja ambayo sisi hata wokovu tumeishikilia
Only deceiveness that even we are born again, we hold it.
na imeharibu maisha yetu, imeharibu imani yetu, na Yesu ndio aliitaja.
And that destroys our life. It just destroys our faith. And Jesus is the one who can help us.
Hii hila imekuwa kizungumkuti,
This deceiving is just been cycling us.
imekuwa shida katika maisha yetu, na unajua inatufuata hata leo,
It's just become a struggle to our life, in our life. And that's why it follows us every day.
inaitwa kikwazo.
It's just been a hindrance.
Katika Luka 17
In the book of Luke 17,
mstari wa kwanza na wa pili,
verses 1 up to 2.
mimi mara mingi niliposoma huu mstari
But the many times I've been reading these scriptures,
nilikuwa na utazama kwa mtazamo tofauti sana,
I was looking in another dimension.
na ikakuwa nikifikiria venye ninafikiria tunapenda.
And I was thinking in that way I was in love with.
Maana nilikuwa naamini ukinifanyia makosa
Because when I believe that if you do the mistakes upon to me, Lord will see upon you.
Mungu atakuona. Si hivyo ndio tulikuwa tunasema?
Is that the way how we've been saying it?
Lakini maandiko ina mambo mengine.
But the scriptures is another ways.
Hebu tuyasome. Luka 17 maandiko inasema,
And Luke 17.
akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Mungu abariki andiko lake.
Amen.
Hila ya shetani ni makwazo.
Deceiveness of the enemy is just an offense.
Leo sisi tulikuwa tunaomba tuwe hapa saa 3, hata kama tutakuwa watatu vile tumekuja, maana tulitaka tuwe na maombi.
Today we've just been here around 9 a.m. We've just been praying here. We just want prayers.
Na kuambia tukaoga mapema, tukajiandaa mapema, tumeketi
And we just say we need to come here early, and we prepare ourselves early. We came here, and we seated here.
tunauliza mama, kwani hawajui kutuchukua?
And people, why the people, they don't come to pick us?
Mama mpaka akaanza kuwa na wasiwasi, mpaka akachukua gari nyingine na tukafika.
And even people, they've just been worried. And we took another car. And we just came here.
Lakini kuna kitu moja ninakuwa nikiambia moyo wangu,
And there is one thing I was just speaking to my heart.
wakati wa Roho Mtakatifu ni sasa.
By the moment of the Holy Spirit, right now, it is now.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu gani? Ninaweza fanya vitu venye nataka,
Why? Because you can get the things that you want, but the Holy Spirit was not there.
lakini ye Roho Mtakatifu asiwepo. Kwa hivyo sikuwa na kinyongo, sikukasirika, lakini ni rahisi kukasirika kulingana na ile dakika tumekaa hapo, kutoka saa 2, saa 3, Saa 4, saa 5,
It was not I was just having envy. I just been angry. But it's uneasy to be angry. It's just to depend to the time that we have been hating there. But from the 8, 9, 10 a.m. and 11 a.m.
hata kabla hujaomba msamaha nimekusamehe.
Before even we just ask for forgiveness, I'll just forgive you.
Maana nikiibeba nitashinda nimekasirika nikiuliza kwani huku angalii masaa?
Because I was just being angry at that time. I just didn't look at that time.
Ukweli wa mambo kila mtu anaangalia saa.
Everyone has just been looking at his own time.
Kama ulikuwa unaenda na ndege, hilo ndege lingefika limefika Kenya
Even I just going to the flight. If that flight you could just be at Kenya there.
na wewe bado upo.
And you're just been still there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumaanisha kama unajua umelipa nauli ya ndege, huwezi chelewa.
So that means if to make sure that you've been paying the ticket, you could not be late.
Lakini tunapolipa nauli ya Yesu, tunafanya venye tunataka.
But if we pay for it, we just want to do it as the way we want.
Haya, kimeumana. Mimi nazungumza sauti ya Roho Mtakatifu.
I'm just speaking the voice of the Holy Spirit.
Nataka tuanze kuangalia makwazo inakujaje, maana Yesu anasema ni lazima yaje, hayana budi, ni lazima yaje. Kumaanisha
So it means everything that you are doing, there is a hindrance that's ahead of you.
kila kitu ambayo unafanya kuna vikwazo imesimama mbele. Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mmoja nilikuwa nauliza mamangu, wakati nilipata mimba
But once time, I was asking to my mom, by the time she was just being pregnant, what the situation were you?
ulikuwa na hali gani? Mama akaniangalia akacheka, akaniuliza ni nini?
My mom, she looked at me and she doesn't want to tell me anything.
Alikataa kunieleza. Nikamuuliza uliponizaa ulikuwa ulifurahi namna gani?
And I asked her, by the time you gave me birth, how did you just celebrate it?
Akaniangalia akasema unauliza maswali ya zamani,
And he said, which type of question you're asking is very old.
kwa sababu kuna vitu anataka kuepuka.
There are some stuff you want to just skip it.
Sasa siku moja tukiwa mahali nikasumbua, akaniambia nilizaliwa na kilo 5.
So one day, with the time we were there, it was just been disturbing. And he told me that I was just being born with 5 kg. And I was like, oh.
Nikasema haya. Kwa hivyo kuna vitu ndio maana alikuwa ananyamaza.
So there are sometimes things, that's why she was being quiet.
Mamangu hakuwa mtu mrefu, alikuwa mfupi wa futi 5.
My mom, she was not tall. She was just short. Just for 5 feet.
Alafu akiwa msichana hivyo wa futi 5 azae mtoto wa kilo 5, wewe unafikiri ataweza?
By the time she was ready of these 5 feet, she just gave her 5 kg. How did you be able to manage?
Alishindwa.
She was not being able.
Ilikuwa ni vita.
It was just been a battle.
Kuja kwangu duniani ilikuwa vita.
So I came to the earth, it was very battle.
Kwa hivyo akapelekwa wodi, sijui ni wodi ama ni operation.
She was just being admitted to the ward. I don't know, it's just an operation.
Operation. Wakienda kutoa, kwa sababu kila mtu alifikiri atapata mtoto kawaida.
But the time when everyone, she was thought that she can get a normal person.
Akakatwa, na mimi nikakatwa.
She was just being operated.
Niko na maalama
And I also being operated. I was having a mark here
nikizaliwa.
when our time was being born.
Hii si ya wizi,
This is not for thief.
hii ni ya kuzaliwa.
This was born with.
Wakiniokoa, hekima ya madaktari ili nisife, wakatoa, lakini wakapata kushona na wakanifunga, na leo niko hai.
By the time they rescue me, the wisdom of the doctors, so that I may not die. So they give me out. So they just sew it and they cover me my head. And today I'm just alive.
Walitumiwa na madaktari.
They just been used by the doctors.
Leo hii kuna Wakristo wanachukia madaktari kwa sababu walikwazana.
Today, there are some many Christians that hate doctors because they are just been disturbing each other.
Halo?
Hello?
Kuna watu wanaongea ubaya wa madaktari
There are some people that are working with doctors because of their struggles, offense.
kwa sababu ya makwazo. Ha? Mwingine juzi amenipata akaanza kuniambia, wewe unaonaje hao viongozi?
And others in last week, they say, how do you see these leaders?
Nikamwambia mimi ninaona wanafanya kazi yao.
I see them, they're just doing their own work.
Akaniuliza, wewe kwani huoni venye nchi uchumi inaendelea?
Do you see how this country, the way economy just goes?
Kwani hauishi Kenya?
Are you don't live in Kenya?
Nikamwambia mimi naishi Kenya.
And I said, no, I'm living in Kenya. And you ask me, you are just talking like this.
Akaniuliza, na mbona unazungumza hivyo? Nikamwambia mimi kuna miaka ya zamani nilianza kikundi cha kijiji ili tusaidie mji wetu, na nikatoa mashauri, nikatafuta watu wakuu wakatufundisha, tukaanza kupata hela.
And I said, the last years I was there, I just took my groups there so we can help our city. And I just give it the advice. And I just bring the great men. And they just taught me. So we start to get money. So by the time we get money, and everyone will just give his own advice.
Tulipopata hela, kila mtu alianza kutoa maoni yake. Tusipokuwa na hela, hakukuwa na maoni.
So by the time when you don't have money, and just God has own advice, and all this group will just make me bad, and I just delete it.
Kikundi kikanisumbua mpaka tukakifutilia mbali. Sasa mimi nione kiongozi anaongoza watu milioni 40 na kitu, alafu nianze kuongea uongozi na watu 50 ilinitatiza.
So right now, by the time I was a reader, I lead just only 1 million people, only more than 40 million. So why should I talk about the readership? And I just have 50 people just been hard for me.
Wewe hujaanza kijijini kwako?
You don't start it about on your village.
Kama hujaanza, hujaanza.
You didn't start even your own village. If you don't start, you didn't start it.
Na ndio sababu tunaongea makwazo ambayo wengine wamekwazwa, sio kwa sababu yako mwenyewe.
And that's the reason that's why we talk. So all this offense, that's people that have been offended. It's not by your own.
Angalia uongozi wako, angalia boma yako.
Just look your leadership. Just look your own home.
Kila mtu anakusikia.
Even everyone is not is listening to you.
Kama hakusikii, jua kuna shida ya uongozi.
If they are not listening to you, there is a challenge in the leadership there.
Hey, Ukali inakuja.
Hey, It's just a piece of the offense are coming.
Vikwazo vimefanya tunaongea wengine mabaya yao, tunakosa kuangalia kilichotuleta.
We talk about people evilness. We just look onto them. What is just brought them to us?
Vikwazo vimeingia kanisani, tunaona vile waimbaji wanaimba nyimbo wanazotuletea, vile wanavyovaa, kuliko kumtafuta Mungu.
Offense, they are coming to churches. And we see people the way they just worship, the way their song they brought us, even the way they dress. But more than to look to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mtu anaangalia makosa.
Everyone is just looking for the mistakes.
Ukiangalia makosa utayapata, lakini ukimtazamia Yesu, ukitafuta Yesu, maandiko inasema mtafute Mungu maadamu anapatikana.
If you are looking for the mistake, you can get it. But if you are looking unto Jesus, if you are looking to seeking Jesus, and the scripture says, you look unto God, and then he's just been found.
Ni tamaa ya Mungu kutafutwa na mimi.
It is the desire of God to be looked by I.
Mimi nimtafute, wewe umtafute, apatikane, atufanyie mema.
I am the one to look unto. You are the one to look, and he could be found, and we can make a good things.
Lakini vikwazo vimeharibu maisha yetu
And but the offense that just destroys our life.
kutoka zamani.
From the early there,
Nimekuwa nikisoma historia vile tulikuwa tunaambiwa,
I've been reading the history, I was being taught there,
na nikaangalia vile kulikuwa na watu walikuwa wanachukuliwa mateka, wanauzwa, wanakuwa watu watumwa katika mataifa ya nje.
and I've been looking the way people they were just been there. They have been taken as a slavery. They have been sold out. They have been just been their slave as slave in another nations.
Na kwa sababu walikuwa wanachukuliwa cha nguvu, watu walijaribu kutengeneza silaha.
And that's how they have been taken in strength way. People, they just try to wake up weapons.
Wale wazungu walikuwa na silaha, Waarabu walikuwa na silaha, zilipita zetu.
So those European people, they have their own weapons. Their own, even Arabs. Those are more than us.
Watu wetu wakaenda wakaanza kutafuta waganga, wakajaribu kupewa maji ili anapopigwa risasi isiingie.
In our own people, they're just making, they are looking for the witch. They just being brought waters. So when they just fire it, it could not penetrate to them.
Kwani hatujasoma hizo?
We read it.
Lakini wanakuja na tunapigwa risasi na tunakufa.
But just been fire for us, and when we've been passed away,
Tukakuwa na vikwazo, tukahamisha tamaduni ili tujaribu kufanya uchawi mkubwa
we're just been offense there. Even just we brought our customs so we can thought to make our witchcraft to be more powerful, so that we could not be taken as slavery.
ndio tusichukuliwe mateka. Leo hii tunahalalisha uchawi
But today, we are just make it our witchcraft and sorcerers to be in normal thing because of those offense and the hindrance.
kwa sababu ya vikwazo. Kwa sababu ya vikwazo.
Because of the hindrance.
Watu wengine wanatuambia hizo dhambi za mababu zetu zimetukamata.
But people, they tell us those are the sins of our father and our grandfather. Just hold us.
Hebu ambia jirani yako, namba 2 hakamatwi na babu.
Tell your neighbor, the second, you want to be taken by grandfather.
Kama umeelewa umeelewa.
If you could understand, you could understand.
Namba 2 hakamatwi na babu.
The second, number two, he would want to be taken by grandfather.
Namba 2 hafungwi na uchawi.
Number two, he won't be offended by the witchcraft.
Kama unanielewa unanielewa.
If you understand, you could understand me.
Namba 2, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna vitu vinaweza funga maisha yako.
The second number, there is no witchcraft. There is no sorceries. There is nothing that can hold your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha kuangalia upande ya mashida, angalia upande wa Mungu, upande wa nguvu, upande wa ushindi, upande wa neema, upande wa rehema.
Don't look the things. In the third, well, there's a challenge. Look on the times of God, the times of strength, the times of victory, the times of grace, the times of grace.
Mungu anazungumza rehema zake.
God is speaking. There is grace and mercy.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna magonjwa sijaona ikipona.
There is no sickness.
Hakuna ugonjwa nimeona ikakosa kupona.
There is no sickness. I've seen it. That could not be healed.
Tunaomba watu wanapona, iwe ni kansa, iwe ni moyo, iwe ni ukimwi, hakuna kitu Yesu anashindwa, maana ametufanya namba 2.
We have prayed. People have been healed. Whether it's cancer, whether it's a heart disease, whether it's HIV, there is nothing Jesus is cannot be able, because he makes us number two.
Lakini vikwazo
But the hindrance,
ni offenses.
offense is
Offenses. Kwa sababu
because
afadhali ningekuwa na itangwa nini ile ya kukamata panya, mtego. Kuna watu wanajua mtego.
there are some people know the trap.
Mtego haitengenezwi ibembeleze panya.
The trap is not just made to make sure the mice to be normal way.
Nirudie tena, mtego haitengezwi ibembeleze panya, yaambiwe tafadhali boma wakutaki.
Let me repeat it. The trap is not just been built so that can make a mice to be just so the houses doesn't want you.
Mtego inatengenezwa ili ikamate panya, na ikikamata kwenye nyingine inaweza ua, ili zingine zikiona zitoroke.
The trap so that to hold the mice. And once it's just hold that, it just kill it. So that others, they can see, they can run away.
Iwe mfano, jina offense ama jina vikwazo ni mtego.
It could be an example. The name offense, of offense, is just a trap.
Na mahali pa muhimu sana kwa mtego
And a very serious place where there is a trap, it's not just to hit, it's the thing that you can put that can attract, that mice can come so that can be trapped.
sio ya kugonga, ni ile kitu unaweka inavutia ile panya ikuje ndio inaswe. Ha.
Sijui kama umenielewa.
I don't know if you understood me.
Vikwazo si dhambi, lakini ukinapokamatwa na vikwazo, dhambi iko mlangoni.
The offense is not sin, but the time just been holded by the offense, the sin is there.
Vikwazo vyenyewe si dhambi, mtego si dhambi, lakini kile kinawekwa hapo kikuvutie, ili unapokuja unakamatwa.
Offense is not a sin. Even a trap is not a sin. But the time that thing that has been put there, so it can attract you. So the time when you come there, you can be attracted.
Kwa hivyo vikwazo viko kila mahali.
So offense is just everywhere.
Hebu nipeane mfano,
So let me put you some places.
maana hii nimepeana mfano kwa miaka mingi na mke wangu kaniruhusu.
So I love this an example. And my life, my wife just allowed me to do this.
Mimi nimelelewa magharibi wa Kenya
I was being raised in the western of the Kenya.
na mke wangu amelelewa kati,
And my wife was just being in the central.
na sasa nilipokuja nikamuoa.
So by the time that I got married to, there are some people from the west, south, central,
Kuna tabia za watu wa kati na kuna tabia za watu wa magharibi.
and the people from the western,
Kuna vyakula vya magharibi
and the people from food from the western, and the people from the food from the central.
na kuna vyakula vya kati. Sasa nilipomuoa, yeye anajua kupika vyakula vya kati
So by the time that I married to, so she was knowing, she wasn't able to cook the central food.
na vingine vyepesi sana,
And they just have some slight food.
na anasema amepika na anafurahi.
And she says she can cook and she just been happy for it.
Nikila nasikia ni kama sijashiba,
By the time that I eat, I don't feel that I'm being full.
na ni kwangu, si nitaamurisha chakula kingine?
And it's just my place. And I will command another food to come.
Sana nauliza, hiyo yote umekula?
So I ask myself, this thing, have you eaten?
Wewe unafikiri utasikia vizuri?
Why will you feel it? You feel it good?
Mke wako anakuuliza hiyo yote umekula? Inakwaza.
It makes you feel bad.
Inakwaza kweli.
It makes you feel bad.
Lakini unaangalia unaona, nikaanza kujiuliza kwa nini ananiuliza hivi na amejua Kenya amepika.
Yeah.
Kumbe hata wanaume wakati wanakula viazi tu.
So even the men have just been eating those food.
Sisi kule magharibi tulikuwa tunakula ugali.
We are from the western side, we just eating just stiff porridge.
Sasa wao wanakula viazi wanasema ameshiba.
So they are just eating just potatoes.
Si viazi vitamu, viazi vya
It's just a sweet food.
kiazi moja mbili, alafu anasema ati ameshiba.
It's just sweet potatoes.
Ai, hao watu kweli wako sawa?
These people, they are just, well, they just make me feel dying hunger.
Si hao watu watafanya nikufe njaa? Vikwazo hivyo ndivyo vinakuongelesha.
This restriction that can speak to us.
Sasa zilikuwa zinaniongelesha mimi kabisa.
So this restriction, they are just talking to me.
Nikaanza kuchukia mke wangu.
So I just been even hating my wife.
Ananitesa.
She just makes it offending me.
Kwa chakula tu ananitesa.
It's because of food.
Alafu unajua kikwazo ikiwa ndani haitaki useme.
And that's why the things that I want to seek it.
Unabeba tu.
And I can carry it.
Wewe unanyamaza tu kwa ndani.
So just being calm, just calm, just remain calm.
Sasa tatizo la pili likaja.
So the second thing just came.
Watu wa magharibi, unapokuja kwangu, sio lazima uniambie unakuja.
The people from the Western, when you come to us, it's not like you tell us you should tell us you come.
Wewe kuja tu alafu tu utajua mbele mbele.
You just come. You can come and just we know everything goes further.
Lakini watu wa kati lazima mwambie nakuja ili akusubirie.
But the people from Center, you must tell them I'm coming so they could wait for you.
Sasa mimi napata wageni.
So I was just been there.
Mimi nimefurahi.
I was just been happy.
Mke wangu ananiuliza alikwambia nakuja?
My wife said, just be, are you she? They told you to come in.
Nikashindwa, kwani wewe na tatizo gani?
I say, what? There is a challenge there.
Angalia tabia hazifanani.
She, look at the behaviors. The behaviors are not the same.
Kwa sababu ya area ambayo nimezaliwa, nimelelewa na yeye ambaye amelelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika mahali nikakaa chini nikaanza kumuuliza. Haleluya. Asante kwa hii sauti. Ilifika wakati nikaanza kumuuliza, una tatizo gani?
It's reached the time that I start to ask her, which the challenge there is.
Naye akashangaa, huyu unaniuliza aje?
And she was just been amazed. Why are you asking me?
Sasa ndio nikakuja nikamwambia, mbona unanipikianga viazi viwili?
And then you just been cooked for us just potato, only 2 potatoes.
Akashangaa tena, hii ni swali gani?
And she was just been amazed. This first question you asked me.
Na siku zote amepika viazi viwili na ninakula.
And all those days you've just been cooking 2 food, only 2 potatoes have been eating.
Lakini sasa yeye hajawahi jua inanikera.
And she is not aware that that makes me feel bad.
Hivyo ndivyo vikwazo vinafanya katikati yetu.
And those are the restrictions that makes in the midst of us. It has been divided us.
Vimetugawanya. Vimefanya turegee kwa maombi.
It has made us to not go for us for the prayer.
Vimefanya ushirika hauna nguvu.
It makes us there is no relationship, no strength.
Vimefanya maombi haina nguvu.
Even the prayers does not have a power.
Watu ambao wanastahili kuwa pamoja tumegawanyishwa kwa sababu ya vikwazo.
People who are supposed to be united, they've just been divided because of restrictions.
Hata wazungu wakajua, anajua kabila hii na hii, hawa wanafanya hivi, hawa wanafanya hivi.
Even European people, they knew it. The people from this tribe and this tribe, if they just do this and this one, this is a tribe and just been evil to this one.
Anasema hii tabia ni ya kishetani kwa hawa. Tukikaribiana, unauliza huyu, kwani mnafanyanga hivi?
So when we're getting close, you ask people, why have you done this? And you have been this.
Mnakwazana. Haleluya.
Hallelujah.
Yesu anasema vikwazo havina budi, vitakuja, lakini ole wake vinazopitia.
And Jesus says, restriction will comes, but it will come. But might to the place where it passed through.
Si wenye anapokea vikwazo, si mwenye anakukwaza, wewe unayeruhusu ingie ndani yako, ole wako, kwa sababu wewe umepotea.
Not the one who receive, not the one who's just been making. The one who just allow to pass through you, it's been to you. Because you are the one being deceived.
Usikubali kukwazwa.
Don't allow to be just being offended.
Unajua mimi ni driver.
Mimi ni dereva.
I'm a driver.
Kwa hivyo ninapoona vile tabia tunafanya barabarani, zingine inakukwaza hapo hapo.
So when I'm seeing people drivers are coming, I know just time they just makes you offended.
Unapata mtu tu amekimbia alafu anasimama mbele yako.
So you find people, they just stand stood before you.
Sasa unashangaa, yeye alikuwa anakimbia nini?
And it just makes you say, why just learning?
Unasimama.
And you just stood up.
Hata ukaweza kumpita na wewe unaweza muuliza shida yako gani?
And you can even just go behind it and you ask himself, what's wrong with you?
Angalia venye kikwazo inakusumbua.
You see the way offense has just been looking to you. You won't ask because of your heart.
Hauulizi hiyo swali kwa sababu ya moyo wako, unauliza kwa sababu umekwazwa.
You ask because of the being offended.
Na tukifundishwa tuliambiwa, wewe unayeendesha ni wewe timamu, wengine wote wana matatizo ya kwao.
And even at the time being taught, we have been telling this, you are the one driving, you are the one being well. The rest of them, they have issues in their own mind.
Kweli Rongo? Haleluya.
It's true or not? Hallelujah.
Wacha kuangalia wengine, angalia wewe.
Don't look to others. Just look unto you.
Umebeba vikwazo vingapi ili uziondoe.
What have you offended many carries? So you can remove it and God can live with you.
Mungu apatane na wewe. Mungu anataka kupatana na wewe.
So God wants to be with you.
Kama ni mtu alikukwaza, samehea na umuondoe kwa listi ya watu unayobeba.
If it's somebody been offended you, just forgive it and let it. And for the list of people you carry, this body just carry people.
Hii mwili haibebi watu, inabeba Yesu.
It just carry Jesus.
Angalia jirani yako, mwambie hii yangu inabeba Yesu.
Just look at your neighbor, my body just carry Jesus.
Alafu kitu moja mbaya, mstari wa huo wa pili inasema yule anayebeba vikwazo heri afungue jiwe la kusagia kwa shingo lake.
And another thing that's bad, in the second verses, it says, the one who carries offense, it might be to be carried the stone of his neck, in his neck.
Unajua ni nini?
Well, you know what?
Asipumue.
So he cannot be breathed.
Maandiko inasema Roho Mtakatifu ni pumusi.
The verses tell us the Holy Spirit,
Roho Mtakatifu ni pumusi.
Holy Spirit is a breath.
Ni mpumusi. Na kwa hivyo wakati tunakosa pumusi, tumekosa Roho Mtakatifu.
When we lack of the breath, we lack the Holy Spirit.
Ni nini inafanya nisisikie Roho Mtakatifu?
So what makes us to not feel the Holy Spirit?
Kikwazo.
Offenders or restrictions.
Alafu si hapo tu, anaambiwa tupwe baharini, mahali hakuna hewa tena.
But not that. Even you can be thrown to the sea, the place where there is no hair.
Yesu anatupa ufunuo.
Jesus, he gives us the key.
Watu wengi wamefuata vikwazo, roho ya vikwazo, wakakosa kusikiliza Roho Mtakatifu.
People, they follow restrictions, the spirit of offense, and they lack to hear the Holy Spirit.
Leo tunarejea tulipopotea, tunarejea ili tuweze kusikia Roho wa Mungu.
Today we have been restored. Where place we have been lost, they will be restored so that we can be able to hear the Holy Spirit.
Leo ni siku ya kurejeshwa, kusikia Roho wa Mungu.
Today is a day to be restored. So is the day of the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati nilikuwa nasoma, baba yangu aliniambia, ukiwa namba moja nitakununulia baiskeli.
The time I was reading this, my father told me this. When the time you are number one,
Nitakununulia baiskeli.
I will buy you a bicycle.
Nilikajitahidi, nikawa namba moja.
And I've been making my effort. I'll be number one.
Nikakuja na kwa baba, nimekuwa namba moja.
And I came to my father. I just number one.
Nimekuwa namba moja.
And I'm just number one.
Baba yangu akaniangalia, akaniambia ni sawa.
And my father looked at me and he said, it's true.
Lakini hakukumbuka aliniahidi baiskeli.
But he doesn't remember. He just promising us.
Nikakuwa namba moja tena wiki hiyo tamu nyingine, hakuja na baiskeli.
By the time I will just become number one again another time, I didn't give me the bicycle.
Nikamdai.
And I just questioned him.
Ahadi ni deni. Ahadi ni deni.
The promise is just a debit.
Sasa nikamwambia mimi nataka baiskeli ya kwangu.
And I told him, I just need whatever you just promised me.
Lakini baba hakushughulika.
My father just didn't make any effort.
Unajua hiyo tamu nyingine ilikuja, nikakuwa namba 14.
You know what? Another time came, I just became number 14.
Hivyo ndivyo vikwazo vimetufanya.
This is how restriction, that's how make it.
Wewe umebeba kikwazo, hauwezi fanya mapenzi ya Mungu.
You carry offense, you can't make the love of God.
Natumaini niko na watu wanaelewa kenye ninasema.
I make sure people, they understand what I'm telling you.
Hivyo ndivyo tumefanywa na shetani.
This is how we have been made with the enemy.
Ameleta kikwazo, imefanya tukasirike, imefanya tuukue na mashida, mpaka kile tunapaswa kufanya hatukifanyi.
He brought an offense, and that makes us to be anger, and makes us to can have challenges. And until by the time the thing you're supposed to do, we can't make it.
Hata tunapoomba, maombi yetu si ya kwa Mungu, ni kwa sababu ya hasira zetu.
Even we pray, our prayer is not to God, it's because of our pain and anger.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lazima kama Waafrika tuondoe vikwazo.
We must, as Africa, we can remove offense.
Tukiambiana kitu inakuwa ndio.
By the time when we tell you, make it and say it's true, yes.
Tukisema hapana inakuwa hapana.
When we say it's no, it's no.
Na tukiomba tunaomba, tunamaanisha, na Mungu anaonekana, maana nguvu zake ni dhahiri.
And when we pray, we pray. We mean it. And God has been singing. Because of his strength is real.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wakati nilikuwa namba 14, baba akakuja akaniambia, unawezaje kuwa namba 14?
By the time I was in the number 14 in my class, my father came. And he said, why can you be able number 14?
Imagine alinikwaza.
Imagine he was just making me offended.
Ni yeye alinikwaza.
He himself just offended me.
Niliona na ahidi na hatendi.
And I feel he just a promise, but he doesn't make it.
Sasa nimekuwa namba 14.
So now I'm just number 14. And he just came to me.
Akakuja akaniambia, unawezaje kuwa namba 14?
How can you just make me number 14?
Utamjibu?
Well, how will you answer?
Si unashangaa?
You just be amazed.
Huyu mtu ndiye amenikwaza.
This a person just offended me.
Alafu ananiuliza, kwa nini ananiahidi na hatendi?
And now he asks me, why he just promised me and he just not make it? And I ask him, you are the one just promised me when I'm number one, and you just give me a bicycle.
Nikamuuliza, si ni wewe uliniahidi nikiwa namba 1 utanipa baiskeli? Unajua venye aliniambia?
And by the time you know what it just, and this another time, you just be number one.
Sasa term nyingine ukiwa namba 1 nitanunua.
I'll just bought it.
Wewe unafikia sikufanya bidii?
You don't know that I make an effort over it.
Nikang'ang'ana tena, nikawa namba 1, hakununua.
I just fight and I make it. I just become number one. He didn't bought it again.
By the way, hakununua.
So he never bought it.
Sasa nimekuwa namba 1 tena, hakununua.
So I just became number one. He didn't bought it. And he told me, do you know the way you can number one?
Akaniambia, unaona vile umekuwa namba 1, ukiweka hii ingine hata sitakununulia baiskeli hii ya nyeusi, nitakununulia ingine ilikuwa inaitwa BMX.
And you go again. And I want to buy just a bicycle. I'll just make it.
Inaitwa BMX.
I'll just buy for you a BMX bicycle.
Nikaona hiyo sasa ndio mzuri sana.
Yeah, this one is a bike one.
Nikajitahidi, nikakuwa namba 1.
And I make it. I make it and I become number one.
Lakini kumbe ninaendelea tu.
So it's just because further and further and further.
Ninaendelea tu.
I just become further, further.
Sasa tuking'ang'ana atanunua atanunua.
So by the time just I bought it, you bought it, and I finished my papers, and I finished my primary.
Nikamaliza primary. Nikamaliza primary. Nikiwa tu namba 1.
But I just become number one. I waiting for the bicycle.
Nikisubiri baiskeli. Baba akaniangalia na mama wakaenda wakanunua baiskeli, wakakuja akaniambia ndio hii.
My father looked at me, and he just bought it and just put it in the house.
Sasa ninaingia secondary.
So by the time I'm in secondary, I don't want a bicycle.
Sitaki baiskeli. Na sasa nimekuwa mkubwa.
So right now I'm just becoming old because I in the bought it.
Sasa ndio wamenunua. Sasa ninaangalia hii hata si ya kazi yangu.
So I look at it, it's not my work again.
Hiyo ni ya kazi yao.
He is my work now.
Wanahitaji hiyo baiskeli yenyewe.
They just need it. I don't need it anymore.
Hello.
Hello?
Vikwazo hivyo ndivyo vinakuja.
Restriction, that's how they came.
Watu wengi wanaenda kwa maandiko.
Many people, they just see it in the Bible.
Wanaomba.
They pray.
Maandiko inasema tutaekelea wagonjwa mikono na watapona.
The scripture says, we pray hand to the sick and they'll be healed.
Unakuta mtu mgonjwa unaekelea mikono, unaona haponi, unaanza kusema kwani Mungu aliahidi maongo?
And if you find people, they just sick, you lay hands and they don't feel healed. And you say, now, it does God, they just promised this.
Hakuna uongo.
No, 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 there's no lie.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu jiulize, ninamwekelea kwa vikwazo
Just ask yourself. You just you put him the restriction.
ama nimeongozwa na Roho?
Or it's just been read by the Holy Spirit.
Hey.
Hey.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama unaongozwa na Roho, utaekelea tu na miujiza inatendeka.
If you have been read with the Holy Spirit, when you lay hands, and the healing and miracles will happen.
Sio kwa ajili yako, kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
It's not by yourself. It's just by the Holy Spirit.
Sio kwa nguvu zetu, kwa Roho Mtakatifu.
Not by your power, by the Holy Spirit.
Kila kitu tunayofanya tuirejeshe kwa Roho Mtakatifu.
Everything you will do it. We will store it from the Holy Spirit.
Ondoa vikwazo.
Just remove the restriction.
Ondoa vikwazo.
Remove these restrictions.
Kuna mtu akaniuliza, mtu mmoja anaweza pokea vikwazo akiwa na umri mgani?
There is some person just asked me. Just there is one person can receive an offense in which age?
Kila mtu,
Every person.
hata uwe katika tumbo, bora tu ushaumbika, unaweza pokea vikwazo.
Whether even you're in womb, you just been there, you can receive offense.
Ninajuaje?
How am I knowing it?
Hiyo ni ya siku nyingine.
This is another day.
Lakini mtoto anapofika katika tumbo ya mama yake, mwezi wa pili, mwisho wa mwezi wa pili, akili imetengenezeka na masikio imetengenezeka.
But also, if a child, by the mother womb, in a 2 months, at the end of the second trimester, the mind has just been brought, the ear has just been made.
Kama kuna daktari aseme kama ninasema uongo.
It's true.
Wewe ni daktari?
Yeah.
Asante sana. Kwa hivyo mwisho wa mwezi wa pili mtoto ametengenezwa, kichwa iko, masikio yapo.
The end of second trimester, the mind has been already made, the head has been well, the ear has been made.
Na kwa hivyo maneno inayozungumzwa kwa mama yake, ule mtoto anasikia.
So the words that have been released from the mother, those are words that have been held.
Na ndio sababu watoto wengine, kuna mtu atamshika alie kwa sababu aliongea vibaya kwa mama yake.
And this another child, when it gets to be hot, they can cry because they've been spoken bad from a mother.
Unapata mtoto mpaka saizi amekuwa mtu mzima, na kuna jirani yao hataki kumuona, maneno aliyozungumza.
You find a child in that age, he just been old, and there is a neighbor there. He doesn't want to see. Why? Because of those words have been spoken to.
Haya, angalia sasa, akiwa mwezi wa tatu,
Now, look at that. By the time when it's the third trimester,
mwezi wa tatu katika tumbo, ndio wakati mtoto anatengenezwa jinsia, anajua ni kike ama kiume.
in the third month of the in the womb, by the time that the baby was just been making their own private part, if it's just a male or a female, you find a child who says, I wish to give a birth to the lady.
Unakuta mama anasema natamani kuzaa mtoto msichana, na ndani ya tumbo ni kijana, anakwazika.
And the inside the womb, it's just a man. And he just been offended.
Akitoka kijana anavaa kama mwanamke, anatoboa masikio, anavaa vipuli, anaonyesha mamake naweza fanya kama mwanamke.
Even when he come, he just been a man. He just wear like a man. He just make an earring. He just wear a chain. He just look like a mother. I want to be like a lady.
Alafu tunakwazika, huyu mbona kichwa yake maneno.
And you just been offended to see him like that. The words.
Leo tumekuja na ukombozi, tumekuja na nguvu za ukombozi.
Today we came to for the redemption. We came to power of the redeemed.
Hali lazima zibadilike.
Everything must change today.
Vikwazo vinatuletea tatizo.
Every offense makes us to be challenged.
Hizo ndio tunakemea mapepo iende.
Because everywhere we walk in, it's not a demon.
Si mapepo, ni vikwazo.
It's just been offense.
Tunahitaji kuizungumza, tuiondoe katika jina la Yesu.
We are going to talk about it and remove it. In the name of Jesus.
Labda alikuwa ni msichana, alikuwa msichana ako kwa tumbo, unataka kijana, utapata kijana msichana mzuri tu kabisa, mrembo wa kisichana, lakini tabia kupanda miti.
Let me, it's just been a white a lady. It's just been a girl in a womb, and you want a man, and you can get a man. It's just a get a beautiful lady, but it's very beautiful lady, but her behavior is just like a man. And when you look at,
Mungu atu, vitu vimetuharibikia kwa sababu ya vikwazo.
these are the things that just hinders us because of our hindrance.
Tunaona vituko kwa sababu ya vikwazo.
We see the challenge because of offense.
Uongozi una matatizo kwa sababu ya vikwazo.
Even the readers are challenged because of the challenges.
Tutashindaje vikwazo?
How can we overcome this offense?
Kuna njia tatu peke yake.
Three ways of overcoming offense.
Njia ya kwanza ni kuwa na maarifa ya kusemezana.
The first way, if you could have a knowledge to speak on behalf.
Kusemezana.
To speak on behalf.
Wewe unaongea na mwingine.
You just speak on another.
Mtu akikukwaza, muulize, hii kitu unayofanya kwa watu wa kwenu wanaibebaje?
Whenever people they offend you, ask. These things that you are doing it, they're even your people from your own, how will you carry this?
Labda hamaanishi vile wewe unafikiria.
It doesn't mean you mean it the way you're just thinking about it.
Na utakuta kujua 90%
And you find it 90% tisini asilimia
ya watu ambao wamekukwaza hawajui wamekukwaza.
from people who offend you, they don't know if they may offend you.
Ni wewe tu umebeba.
If you the one carry this,
Wao wako hapo kwa raha, wanabarikiwa, wanaendelea.
they could just be there in happiness, and they've just been blessed. They just going on.
Wakikukuta wanakwambia, wewe wetu.
Then they find they say, hi, you are part of us.
Na wewe umekwazika, umembeba.
And you just been offended. You carry this.
Lakini mtu anakuja kwa furaha, hey, ndugu yangu.
And the people just come, they say, hey, hi, my neighbor.
Lakini kumbe huelewi, ni wewe umebeba.
And you don't understand this. And you are the one carry this today.
Yeye ako free. Yeye ako free.
He just been free.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo unafikiria amekukwaza, huyo mwenye umebeba haelewi amekukwaza, kwa sababu kwao ni kawaida.
This you think they offend you. The one you just carry, he doesn't know that he offend you. Because in your way it's just normal.
Nikupe mfano na mimi mwenyewe nilisomeshwa na wazungu kati nilikuwa chuo kikuu, na wazungu wengine walitoka Amerika.
Let me give you an example for this. I was being taught with the European people. By the time I was in university, they're just from America.
Amerika kuna majina si mazuri kwetu.
America, there are some no good names there.
Kenya ukiita mama madam
Kenya, if you call mama madam, it's a honor.
ni heshima. Muamerika ukimuita madam
If in America you call them madam,
atakasirika, kwa sababu kwao inamaanisha kitu tofauti.
they'll just been angry. Why in their place it means another thing.
Imagine jina ya heshima.
Imagine in honorable names.
Hata ukienda Uingereza hiyo jina ina heshima, lakini kwa Amerika ni malaya, ni kahaba.
Even if you go to European, it's just been a honorable name. In American, it's just a bad name. It's just a prostitute.
Nimekumbuka malaya ni Kenya, hapa ni kahaba.
I remember a prostitute here is called a
Na wengine wanasemanga changudoa.
yes, a prostitute.
Hapa ni tofauti na kwetu.
Here we call it a prostitute.
Hizo si za Kiswahili ya kwetu. Lakini hebu fikiria, mimi nimeenda na heshima, nimefika kwa mama namuita madam, na nimempea vitu zangu, nimefanyia kazi ili asahihishe.
But think about this. This is a honorable name. Just call Madam. And I just give all my stuffs and you can walk over it. It's so you can make it correction.
Alizirarua nikiangalia.
And it just is not to make feel good.
Kazi nimefanya kwa miezi 8, akararu, hata hakusoma kwa sababu ya kumuita madam.
The work I've done, it's all 8, 9, 8 months. And he just won't even look at it because I call her Madam.
Nilianza kazi nyingine.
And I start another work. And I was just, what have I done?
Nikashindwa ni nini nimefanya, imefanya nirarulie. Kumbe ni kumuita madam.
I just call it.
Jina ya heshima.
The name that honors, I mean it in a honorable way.
Mimi namaanisha heshima, naye anapokea madharau.
And they just mean it in another way.
Anapokea kile ninamuita tu.
He received the way just call her.
Na mimi sijaienda Amerika.
And I didn't mean it.
Nikinapomuita hivyo, namuita kwa asili ya Kikenya.
Did I just call her? I just mean it in her own origin.
Niko innocent.
I'm just innocent.
Lakini yeye anaibeba na Kiamerika.
But her own, she just carried it in America way.
Umeona vile matatizo yanakuja.
You see the way our challenge just comes.
Sasa nikamuuliza, umenirarulia?
So now the way, just come fire, go out.
Akaniambia toka hapa.
You just fire me.
Unanifukuza tena?
Why?
Hata sielewi.
I don't know.
Nikatoka nimekasirika.
I just came there very angry.
Kazi ya miezi 8.
From the work of 8 months, I just go for my head of it.
Nikaenda kwa mkurugenzi wa shule. Nikaenda kwa mkurugenzi wa shule.
I just go for the secretary, head of secretary.
Na nilipompata nikamweleza.
And I meet him, and I told him.
Naye kumbe ni Mwamerika.
And he also is American.
Ameishi Kenya miaka mingi.
He lives in Kenya for many years. And he asked me, what's going on?
Akaniuliza ni nini nimeendelea. Nikiongea ule kule anapiga nduru, kuna kijana amemtusi.
And by the time I talk, she was crying, there's another man just abused me.
Sasa tukisemezana na huyu, akaniuliza hebu niambie maneno uliyotumia.
By the time when we talk to this manager, you just tell me the word that have been used.
Nikamwambia nimemuita madam ndio nimpatie.
I just call her madam and I give her.
Ule akanyamaza, akaangalia, akaniambia hiyo jina usiwaitumia kwa Muamerika.
And he just been quiet. That name, never use it again to any American.
Kwani nilijua?
Why? Did I ever call that again?
Hiyo ndio ilifanya nirarulie makaratasi yangu.
That makes me to repeat these papers.
Kitu hata sielewi vita inatoka wapi.
The thing that I'm not aware that came from.
Hivyo ndivyo tunavyoishi na watoto wetu na waume zetu na taifa letu.
That is how the way we live in our own children, and our own husband, and our nations. We just carry things.
Tumechukua kitu vile wewe unafikiria, sio vile mwili anayezungumza.
That's the way we thought. Not the way that people they talk.
Haleluya.
Hallelujah.
Na baadaye tulipoelewana, tukapendana, ule ule mama, by the way, haizi kaa muda mrefu kama hajanitumia email.
And after that, when we just we love each other. And with that mama, after that, we just never even send me the email.
Alizo, unaendeleaje?
She could, how are you doing?
Kaanza kushinda. Kumbe ilikuwa ni kukosa kuelewana.
It's just because not we are not able to understand each other.
Huyo mtu unayechukia mezana atajua huna mabaya, huna kinyongo, huna wivu.
And when you talk upon this, she will be able, you have no any offense, you have no any pain or jealous
Kusemezana itamaliza vikwazo.
to talk to each other. This will finish offense.
Hivyo ndivyo tunavyosemezana na mke wangu, mpaka nikampeleka kule mkoa wa Magharibi, nikamwonyesha kule nililelewa, akaona vile ninapokelewa kwa heshima na hakuna mtu nimeambia nakuja.
This is how the way we talk to each other. And even I brought her to another region and I just put her there. She saw the way I just been invited in a honorable way, and no one, I just told her I'm coming there.
Akaanza kusema kwani huku watu wanaishi aje?
And why they say people the way they live.
Nikamwambia huku ndio nimelelewa.
And it is the way I have been born, I was raised here.
Sasa akaniambia kumbe ndio sababu watu wanakuja nyumbani bila kusema.
Aha, this is the reason that's why you came to my place without telling me.
Tukaanza kupata mapatano, ile mabishi ya boma ikaisha.
That's how we get to get united. The love that we have on home is just end up there.
By the way, hata angekuwa hapa tulimuongelesha na mama ndio abaki, na ananisaidia kazi sana.
And even the way she could be here. We have been talking to our mother there by the time I was there. And she just helped her a lot of work.
Hata nikiwa nimesimama kwa madhabahu anaomba, sababu tulipatana sasa, tunaelewana, tunasemezana.
And even by the time I stood up in the altar praying, because the time that we came together, we could understand each other from the time we talk each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Na unajua kitu moja, watu wengi wanapokwazana hawasemezani tena.
And there's no one thing, many people, they just been offended. They don't talk it again.
Hivyo ndivyo shetani ametupanda.
And this is how the devil does.
Kuna watu mwingine akaniambia kuna uwezekano mtu anaweza akwazwa na Mungu.
There are some people, they told me this. You can be able to be offended with God.
Ukweli wa mambo unaweza kwazwa na Mungu.
The truth of God, it can hurt you.
Kuna matokeo inatokea, unashindwa hapa Mungu ako wapi?
There are some things that can happen. And they say, where is God?
Kwani nani amekukwaza hiyo?
Who just offend you?
By the way, mimi baba yangu alikuwa hagonjeki.
By the way, my father, he was sick for almost 70 years, was very sick.
Baba amekuja miaka 70 hagonjeki. Mara tu anagonjeka tu wiki moja na anaaga.
By the time he was being sick, after 3 weeks, he just passed away.
Nikaanza kumwombea afufuke, afufuke.
I was just praying for him to be resurrected.
Kaanza kusema mbona Mungu akanificha hii?
But why God just hide me this?
Sio ni kikwazo.
Is it a offense or hindrance?
Sio ni kikwazo kwa kusema kweli.
Is it not an offense?
Mzee hajagonjeka.
My father is just very sick.
Mzee amekuwa na nguvu.
He was very strong.
Kila wakati ananiita nyumbani.
By the time he just called me every time, even the time that was passing, and he called me.
Hata hiyo siku ndio age aliniita, tukashinda na yeye, akaniambia maneno, akaniombea, akanibariki, akaniambia asante kuokoka.
He just been there with, and he told me, my son, and he prayed for me, and he blessed me, and he told me, now you can start to be born again.
Alafu ninaenda kwangu, ninafika napigiwa simu, rejea.
By the time I got my place, before I was just receive a call and return. And by the time I was just there, I find my people, they brought him to the mortuary.
Ninarudi nakuta watu wamepeleka mochari. Sasa hamwezi mpeleka mochari.
You could not be put a person in the mortuary.
Unaona kwa nini ninasema sipelekwe?
Why I just say don't put him in a mortuary?
Kikwazo.
Because it's an hindrance.
Nani amenikwaza?
Who offended me?
Ni Mungu.
God.
Lazima tusameheane na Mungu, tuongeleshane na Mungu.
You can make forgiveness with God. We talk to God.
Watu wengi wanapopitia kitu ngumu hawaombi.
Many people, they just been facing hard things. They don't speak.
Watu wengi wanapopitia mambo magumu wanakataa maombi.
Many people, whatever just facing hard things, they resist prayer. You must pray.
Lazima muombe mpaka Mungu aelewane na wewe.
You must pray with God so that he can be with you.
Hai. I wish Kiswahili yangu ni rahisi.
I wish my Kiswahili should be easy.
Tunaelewana?
I don't know if you understand me.
Unaweza kwazwa na wewe mwenyewe.
You could be offended with yourself. Yeah.
Kuna maamuzi ulifanya zamani, bado umejibeba wewe ni mjinga.
There's some decision you make it before, and but still you call yourself as a foolish.
Bado umejibeba, kwa nini nilinaswa?
Why I've just been trapped there?
Wacha nikwambie hayo hayana.
Let me tell you, sir, those things have nothing.
Jisamehe.
You can forgive.
Jisamehe.
Just forgive yourself.
Kama Yesu anakusamehe, hata wewe jisamehe.
Even if Jesus forgives you, why also you forgive yourself?
Haleluya.
Hallelujah.
Nazungumza mambo makubwa sana.
I'm telling you the great things are.
Na ndio utaanza kujijua ndani ya Mungu.
And that's why you could know yourself within God. When you finish all offense yourself,
Utapomaliza vikwazo zako wewe mwenyewe binafsi. Tutamaa tamaa.
you all desire, or even the lies, you could forgive yourself.
Labda una uongo. Jisamehe uongo iende. Hizo vitu umeshikilia ni vikwazo, ndio zinafanya dhambi iendelee kukushinda.
Everything that you hold, it's a holding you. It makes you make your sin to hold you.
Leo ni ukombozi.
And today it's a redemption.
Hey, ambia jirani yako leo ni ukombozi.
Tell your neighbor today is a redemption.
Leo ndio siku ya ukombozi.
Today is a day of redemption.
Siku ya pili ni ya ukombozi.
Today is the second day of redemption.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima tuondoke kwa vikwazo tulizofanya, dhambi tulizofanya.
It's must for us who left this. From all these hindrances that have done and all sin, Jesus, He forgive us.
Yesu alikusamehe, wacha kuzishika wewe.
Just don't hold it, my friend.
Huna nguvu kama Yesu.
You don't have
Huna nguvu kama Yesu.
a power like Jesus.
Wewe ni namba 2 kwake.
You are the second to God.
Hai.
Hi.
Haleluya.
Hallelujah.
Na leo tukiomba tuombe kama watu wako namba 2.
And today when we pray, let us pray like number 2 people.
Uondoe vikwazo kabisa.
And remove all the hindrance.
Ondoa vikwazo kabisa.
Remove all the hindrance.
Tuanze kuamrisha mambo.
And start to make it prayer.
Tuombee hata watu tunajua ni wakuu.
And let us pray for people even to go to fire.
Tutaona mabadiliko.
And let you see the changes.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulikuwa tunasemezana jana na Mtume Felix.
We were just talking yesterday with Apostle Felix.
Tulikuwa tunaambiana Yusufu alienda na Mungu wake katika nchi ya Misri.
We were talking yesterday. Joseph, he just go with his God in the country of Misri.
Akaingia kwa nyumba ya Potifa akiwa na Mungu.
And by the time he just got to the house of Potiphar, he was not God there.
Hakuweka Mungu kwa Potifa.
He just didn't put God to Potiphar. He just carries God.
Alibeba Mungu. Wacha kuweka Mungu kwa wengine.
Don't God put God to others.
Weka Mungu ndani yako.
Just God put God in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawekwa gerezani akiwa na Mungu bado.
And we just put in a cell with his God.
Alikaa gerezani na Mungu.
He stayed there in the prison with God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfalme akapata tatizo ambayo Mungu anahitaji kusuluhisha.
The king is just had a challenge. The thing that God just need to solve it.
Na Mungu ako gerezani pamoja na Yusufu.
And God was just looking to the God, with the Joseph.
Hey. Natumaini unaelewa hilo.
And I believe you could understand this.
Kama ni wewe ungekuwa gerezani na Mungu, ungeuliza Mungu maswali mpaka atoroke.
If it's you, you are the one in prison with God, you could ask God a lot of questions all the time.
Tuongee ukweli.
Let us speak truth.
Unaweza uliza Mungu maswali mpaka akuondoke.
You could ask question God every time.
Sasa hey, kwani tuko na nani?
Why are we here?
Juu ya vikwazo.
With all this hindrance.
Lakini Yusufu gerezani anasikiliza sauti, anasikia uwepo, anajua Mungu bado yuko nami.
But Joseph, in the prison, and he was listening the voice, and he feel the wind, and God is also with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Maamuzi yetu lazima tushinde vikwazo.
Because the decision must make to overcome all the hindrance.
Masomo tukaonyeshwa.
And all the sermons that you have been told, all the sermons,
Masomo. Sermons ni mahubiri, masomo ya shule.
and all the teachings, the subjects.
Tumefundishwa Africa ni dark continent.
We have been told all this African continent.
Tumeambiwa ni nyeusi.
It's very black.
Tumeambiwa tuna akili.
We have not have a mind.
Lakini amani ni sisi tumekaa nayo.
But the news is that we live like that.
Sisi ndio tutazalisha amani dunia mzima.
We are the one who can produce the peace all over the nation.
Na inaanza na mimi na wewe.
It starts with you and I.
Tukianza katika madhabahu.
If we start with on the altar.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima tumtumikie Mungu kwa kweli.
We must serve God with truth and truth.
Bila vikwazo.
Without any hindrance.
Tuwapelekee injili ambayo imejaa amani.
We must send the gospel and that's full of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi ndio tutazalisha amani.
We must produce the peace.
Na ndio maana wamejaribu kutuua.
And that's why they try to kill us, but we could not die.
Hatuwezi kufa. Magonjwa yanakuja, hayatuwezi.
And the sickness, they come, but it doesn't overcome us.
Sio kwa nguvu zetu, kwa sababu tumewekwa tuzalishe amani.
It's not by our power, because we have been put in. We can produce the peace.
Ni mimi na wewe tutazalisha amani.
It's you and I. We are going to produce the peace.
Lazima tukubali Mungu na tukatae vikwazo, ili tukiwa na amani hata Israeli itakusikiliza, maana Roho wa Mungu ataambatana na wewe.
We must make it, God. And we must resist the hindrance. So with our peace, even the Israelites, it will listen to you. Even because the Spirit of God will just walk with you.
Kila maneno itakuwa ya baraka kwa jamii yako, kwa nchi yako, kwa maisha yetu yote, katika jina la Yesu.
Every word that will with the blessing, with your society, with your nation, with your life, all in the name of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Ati vikwazo imefanya hatuna Roho Mtakatifu, lazima tuyakatae.
Even the hindrance. It just makes us we don't have a Holy Spirit. We must reject it.
Ya pili, kitu ambayo itafanya tushinde vikwazo ni maamuzi.
And the second thing that you can make overcome as offenders, decision.
Tujue kufanya maamuzi.
We must make a decision.
Ya kwanza ilikuwa communication, ya pili ni maamuzi.
The first thing was the communication. The second thing was decision.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiamue kitu itakayemaliza maisha yako.
Don't make a decision that can destroy your life.
Kitabu cha Amos 3 mstari wa 3.
The book of Amos 3, verses 5.
3.
Amos 3, 5.
Amos 3:3.
Amos 3, 3.
Yes. Amos 3:3 ni swali nabii wa Mungu anauliza.
The prophet of God asked, my people,
Watu wangu wanaweza pelekana pamoja pasipo kukubaliana,
they can go together without even
without agreeing.
without agreeing each other.
Kama kuna kitu imetusumbua
If there is something that disturbs us, it's just to agree each other.
ni kukubaliana. Tunakubaliana kwa mdomo, lakini rohoni hakuna.
To agree each other, but in the spirit it's not.
Hiyo uamuzi mbaya sana.
That is a very bad decision.
Hiyo ni hatari.
That is very dangerous.
Heri uambie mtu hapana, hamna mahali atakupeleka.
It's better tell person no. There is no place where I can put you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hii ndio kitu ambayo itatusaidia kumaliza vikwazo.
And this is the things that can help us to overcome hindrance.
Unakuja kanisani unapata kuna mradi, na mara mingi watu wanajua wewe ndio una hela.
You come to church and you find there is a project, and the people, they know that you have money.
So hiyo siku unajua huna, unasema niandikwe 200,000.
In the time that you come, you don't have that. You say, let me wrote me my name, 200,000 there.
Watu wakisikia hivyo wanaona kweli bado uko sawa.
And people, they just hear there. They say, no, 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 you are very well.
Sio watu wanakuangalia, ni Mungu.
The people, they look at you. It's God.
Mungu ndio anayebariki.
It's God, the one who just blessing you.
Haleluya.
Hallelujah.
Fanya uhakika.
Just make it sure.
Lakini maagano imetumaliza.
But the covenant just destroys us.
Hey.
Lazima tuinuke, tuseme kweli, tufanye maamuzi itakayetubariki, itakayetufanikisha.
We must stand again and say true and make a decision that can bless us, that can make us to prosper.
Tunapoomba maombi yetu ina kibali.
And when we pray, and our own prayer, that has a favor.
Haleluya.
Hallelujah.
Maandiko inasema
Because the people, scripture says, by the people when they just agree each other, when you ask anything from the heaven, God is just releasing it.
wakati watu wanakubaliana, watakapouliza kitu chochote kutoka mbinguni, Mungu anakiachilia. Nguvu ya kikubali,
The power of releasing.
nguvu ya decision.
The power of decision.
Haleluya.
Hallelujah.
Karibuni sana watumishi wa Mungu.
We welcome ministers of God.
Karibu sana Rais.
You are welcome. Our president.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Pigieni makofi mtumishi wa Mungu.
Ongeza makofi kwa Mungu aliye hai.
Haleluya. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko ya pili.
We are in the second verse.
Tujifundishe kufanya maamuzi.
We have been trying to teach about making decision.
Kuna wakati mwingi katika maisha yangu nilidhani ninajua kuamua,
But you have a lot of time. In my life, I just been able to make a decision.
lakini nikajipata kuna matatizo katika uamuzi.
But I just find myself, there is a challenge in making decisions.
Kuna uamuzi wengine tunafanya kibafu by force, na haifurahishi Mungu.
There is a decision that we make it by force. But it doesn't make God happy.
Mungu anataka unyenyekevu.
And God wants a humbleness.
Mungu anataka roho ya unyenyekevu.
God wants you to be humble.
Mungu anataka tunyenyekee, na uamuzi wa kunyenyekea unaleta ushindi mkubwa.
God wants you to, all of us to humble. And the decision of making humble, that makes a great victory.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisema la, wacha iwe la.
If you say it's no, let it be no.
Ya tatu, tujifundishe kusamehe.
And the third thing, and let us taught ourselves to forgive.
Kusamehe si ujinga.
Forgiveness is not a just foolishness.
Kusamehe si kusahau.
Forgiveness is not to forget.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nataka tusemezane hapa. Juu hii nimefundishwa sana miaka mingi.
We want to talk as here. We have been taught this for so many years.
Na kabla yangu kuna walimu walikuwa.
And before I, there was a teacher was there.
Mimi kuna watu walinikosea.
I was a people that just offend me.
Na walikuwa na nguvu kunishinda.
They just have power to overcome me.
Sitaki kutoa hii story, itakuwa ngumu sana.
I don't want to give this history because it will be very hard.
Mtu ako na mamlaka katika serikali.
If someone has authority in a government, and he just find me, I just make everything in a structure, and I follow to office and office, and he just come to me, just come to me.
Amenipata ninafanya vitu kwa utaratibu. Ninapitia kwa ofisi zinazofaa. Akakuja akaniambia nifunge ya kwangu. Kwa sababu yeye alikuwa anataka kuweka ya kwake.
Because he will just want to go to his office.
Na yeye ni mkubwa.
And he's just a great man.
Utafanyaje?
What will you do?
Unaiangalia?
Are you looking at it?
Hebu angalia hii jambo, ni tatizo kubwa.
And try to look at this. It's a great challenge.
Mtu, mimi niko na kashule kadogo.
I have a small school.
Huyu ni mtu ako na mamlaka kwa serikali.
He was just have a great authority in the government.
Anakuja ananiambia nifunge shule ya kwangu.
And he wanted me to close the school.
Alikuwa na maono ya kufungua shule hiyo area.
And he was having a vision to open the same school. Yes.
Nikasema si hii ni pepo sasa.
And I said, this is a demon.
Nikaenda kuomba.
And I just go to pray.
Nikaomba.
I pray.
Mungu akaniambia funga ufungue mahali pengine.
And God told me that open another places.
Watu watatoka mbali kuja kwako.
And live from that people, they'll come to you.
Nikauliza, mbona Mungu pia unanidhalilisha?
And why, God, are you just telling me this?
Hai.
Hey.
Kwani Mungu anadhalilishanga mtumishi wake?
Does God make to shame his minister?
Kweli, kwa nini Mungu pia akubali nihamishwe?
Is it true that God wants allow me to happen this?
Already jina imejulikana.
Look all this, the name has been known.
Watu wamejua hapa.
And people, they know this place.
Tuna mijengo tunafanya.
And there's some mission we are doing here.
Alafu Mungu pia anakubali nihame.
And the God just allow me to shift to this place.
Wewe, huyo Mungu ni wa kweli?
Are you there, the true God?
Si unaona hapa kuna katatizo?
You see there is a challenge there.
Sasa nikakataa.
So now I just resist. And I said, no, I will stick there.
Nikasema nitakaa hapo. Siasa ikaja.
And the politics started.
Uchaguzi ukaja.
And I just research started there.
Tulifukuzwa.
We have been chased away.
Nikaenda bila shule.
And I just go without a school.
Juu ya kung'ang'ana na Mungu.
That's how to hold with God.
Nilipoenda kukaa kando, nikakumbuka Mungu alisema niondoe.
By the time when I stay apart, and I remember, God spoke to me that I was supposed to leave, and I just reject it.
Mimi nikakataa. Nikaanza kujisikia
And I just start to forgive myself because of the bad decision.
uamuzi mbaya. Na kwa sababu nataka Mungu, kulazimisha Mungu.
And because I want to make God, to force God.
Sasa sijawahi sahau.
And that's I never forget about it.
Lakini nilitafuta yule kiongozi.
But the time that I look to that leader, and I start to look at that school, if the way just start another school.
Nikamwambia anza ile shule, kama si hivyo nitakuja kuanza ingine. Nilimweka moto na viwewe.
And I just make it a fire.
Anza.
Start.
Maana hiyo area inataka ina shule.
Because that place is just need school.
Akaanzisha.
And he started.
Baada ya miaka miwili ananiita na niambia kuja unisaidie.
After a few 2 years, and he just called me, just come to help me.
Nikamuuliza nakusaidia nini?
And then, what should I help you? You to read this school.
Kuongoza hii shule. Ni kazi hii si rahisi.
This work is not very easy.
Niwe kiongozi huku.
You should be reader here, and then the school is just making me head fire.
Shule inanikula kichwa. Nikamwambia mimi kazi nyingine nikaanza.
No, that I have another school that I'm starting.
Nitakupa walimu.
I'll give you teachers. And I give him teachers.
Nikampa walimu. Leo shule imesimama.
And today's school they stood up.
Haleluya.
And hallelujah.
Hatufanyi kwa wivu.
And we are not making it to jealous.
Hatufanyi kwa ushindani.
And we are not making it for fighting.
Tunafanya kwa kusameheana.
We are making it to forgive each other.
Werevu wako peana.
And knowledge is just make it.
Sio kwa sababu alikufanyia vizuri, ni kwa sababu uliamua kusamehe.
It's not because they make it good, because you make a decision to forgive.
Kusamehe ni uamuzi.
To forgive is just a decision.
Sio hisia, sio kulala ukaota, ni uamuzi toke kwa moyo.
It's not a feeling. It's not just to sleep and dream. It's just a decision that you're making from your heart.
Sema kwa maneno, ninaamua kusamehe.
Read it, you make it, forgive.
Kusamehe ni uamuzi.
To forgive is just a decision.
Hakuna hisia itakayoingia kwa maisha yako useme nitasamehe.
It's not a feeling that can enter into your life that to forgive is forgive.
Na ukisamehe usitembee na mtu mjinga.
And if you forgive, just walk with a foolish person.
Haleluya.
Hallelujah. To forgive is just you are fool, not fool.
Kusamehe sio kuwa mpumbavu, ni kuondoka kwa upumbavu.
It's just to live from the fool.
Kusamehe haisaidii mwenye umesamehea, inasaidia wewe.
It's to forgive. It doesn't make you to forgive. It's help you.
Haleluya.
Hallelujah. Come on.
Natumaini tunaelewa.
And I understand you understood me.
Watu wamesema tumeibiwa mali na wazungu.
The people, they tell us we've been still our and with the European.
Wasamehe.
Forgive them and start to make it.
Anza sasa penye tuko. Hapa penye tuko ndio tunaanza sasa.
And start to where we are, and we can start it.
Baada ya muda kidogo watajua aliyoiba ni kidogo.
Because after a few time, we are going to see the way they steal it very few.
Mali tunayo.
The press we have it.
Haleluya.
Hallelujah. If you forgive, remember that if you not can understand who is the one you forgive, why you didn't forgive.
Ukisamehe, kumbuka, ili uweze kujua ni nani huyo uliosamehe, kwa nini ulimsamehe. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu una kichwa kizuri, una maakili timamu.
Because you have good things, there is a, we are well in mind when we pray.
Tunapoomba, maandiko inasema tuwasamehe wadeni wetu kama vile Baba
The Bible tells us we forgive our transgressors as the way our Father,
yetu alivyotusamehe.
the way He forgive us.
Baba aliamua kutusamehe.
He make it to forgive us.
Mungu aliamua kutusamehe.
God decide to forgive. We didn't ask him.
Hatukumuuliza, aliamua mwenyewe.
He just decided himself.
Ni sisi pia tujifundishe kama yeye, tutembee tukisameheana, tukiinuana, tukisaidiana, tukiinua neno la Mungu katika jina la Yesu.
It's us also to teach ourselves as him. We walk to forgive each other. When we lift each other and we help each other and we lift in another word of God in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna nguvu kwa kusamehe.
There is a power in forgiveness.
I wish ningekuwa na hebu njoo kidogo.
Natamani, just come, come.
Wakati mtu hajakusamehe,
By the time when people does not forgive you,
kuna watu wanachukiana.
there are some people that just been envy.
Unapochukia mtu mmewekwa pingu pamoja.
When you envy with another person and you walk together,
Ningekuwa na kamba ndio ningeonyesha sana, lakini hivi hivi sawa.
if I was just have a rope, I could tell you. And this is true.
Wakati unasamehe ule mtu umechukia, mnaachana.
By the time when you forgive, the person that you just hate, you just leave.
Lakini ile pingu
That chain, it's just been with you.
bado iko kwa mkono wako, na bado iko kwa mkono wake.
And it's also with his in hand.
Ni kazi yako mwenyewe kuiondoa, uwe huru.
It is your work to remove so you can be free.
Wakati unachukia mtu, kila mahali unaenda, mnaenda na yeye.
When you just hate that person, every place you go in, you go with him.
Umeiona mtu anakuambia unafanana na mtu
You go with that person just to,
mwenye unachukia?
and there's a person you hate.
Hawa hajawahi.
These people, they don't never done it.
Hamjaelewa hiyo kitu.
You don't understand this thing.
Wakati unachukia mtu, maybe baba yako alikutesa
By the time when you hate somebody, whether it's your father just hates you, and you hate your father, every place when you go, people, they'll tell you, you look like your father.
na ukamchukia, kila mahali ukienda watu watakwambia unafanana baba yako.
Hey, hello?
Tunaelewana?
Are we understand each other?
Ile makosa umebeba kwa moyo, haujasamehe, inakufanya ufanane nayo.
That mistakes that you carry in your heart, you didn't forgive, that makes you look like him.
Hii bado hujashika.
This you didn't understand it here.
Sijui nifanye namna gani.
And I don't know how to make it.
Nikimdharau, nikimchukia, kila mahali nitaenda, tutaenda na yeye, tutaenda na roho yake, tutafuatana na yeye.
If I just hate, every place wherever I go, I'll go with this person. I'll just go with his spirit. I'll just walk with him.
Kila mtu ataniona, ataona yeye.
Every person will see and you see him.
Na akiniambia, ataniambia ninakuona na huyu, na ninamchukia, na ninamchukia, lakini kila mahali ninaenda na yeye kwa sababu ninamchukia.
And he tells me, and I'll look at him, and I'll just hate this person. And I'll just hate this person. And every place, I'll just go with him because I hate this person.
Wakati unasamehe, unakata pingu.
By the time when you forgive, you just break the chain.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Wakati unasamehe, unakata pingu.
By the time you forgive, you break the chain.
Ndio sababu Yesu akasema tupende adui ili tujiondoe kwa kutunasa.
And that's why the reason of Jesus. And he says, let's love our enemy so that we can live from us to trap us.
Haya karara, sitanaswa tena.
Come on. It's not I'll never be trapped again.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukinapokata hiyo kamba, hiyo kukata kamba
To break that chain, it's just by forgiveness.
ni kwa kusamehe. Haleluya.
Hallelujah.
Kusamehe ina nguvu, na ndio maana Mungu akasema msamehe kama vile Baba anavyotusamehe.
To forgive it has power. And that's God says, to forgive as the way Father, He forgive us.
Kuna funguo, kuna silaha ya kwetu katika ufalme wa Mungu.
There is a key. There is a power. In the kingdom of God, we have our own weapon.
Tuna silaha ya kwetu katika ufalme wa Mungu, tuna silaha za kwetu.
In the kingdom of God, we have our own weapon.
Mtu akikusema usimseme yeye, msamehe.
If someone just accuse you, don't accuse him again. Just forgive him.
Haleluya!
Hallelujah.
Usijitetee, samehea.
Don't just forgive.
Hata mwenye kukwambia alikuwa kwa kikao ya walio na dhambi.
Even the time they'll tell you, they'll just sit in the meeting. In the meeting of making sin.
Maana katika Zaburi moja inasema tusiketi katika vikao vya watenda dhambi, tusitembee na vikao na watu waovu.
In the book of Psalms 1, it says, don't sit in the meetings on the people who make sins. Let's not walk in the meetings of people who are envy.
Haleluya!
Hallelujah.
Alafu huyu anakuwa mzuri, anakuja kukwambia walikuwa wanakuongea.
And this one, it says, it's just good and tells you, you know the people they tell you, they speak on behalf.
Kwani alikuwa wapi?
Where were you?
Mwambie wewe kwanza nakusamehe.
And I'm telling you, I'm forgive you.
Wewe una moyo mbaya.
You are the one. No, no, you have a bad heart.
Ulikaa kikao kibaya.
You have been there in the bad meeting.
Naomba Mungu akutakase na akutumie.
And I'm telling you, God to cleanse you. And God to use you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tubadilishe dunia kwa kusamehe.
And let us change the world by forgiving.
Kwa mfano wa mwisho, mfano wa mwisho wa kusamehe ni mtumishi wa Mungu anaitwa Stefano.
And let my last example. The last example of forgiveness is the minister of God. Is a Stephen.
Stefano katika Biblia alifika wakati akachukuliwa na kuuawa na akipigwa na mawe.
Stephen, in the book, in the Bible, is rich at the time. And he was being taken to be killed. And by the time he was being stoned, he should be stoned.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaona mbingu ikafunguka.
And he saw the heavens as opened.
Hebu angalia hapa, kila wakati mtu yote anaona mbingu, kiti cha enzi kinaonekana, lakini Yesu anaketi katika mkono wa kuume.
And look at this. Every time when you look at the heavens, the heaven, the throne is there. But Jesus has been sitting there at the right hand.
Lakini wakati Stefano anauawa, mbingu inafunguka, lakini Yesu amesimama.
But the time when Stephen, he was being killed, the heavens opened, and Jesus was being stood there.
Kumaanisha anangojea ombi moja.
To minute, he was been waiting for one prayer. He was waiting for one prayer.
Anangojea ombi moja. Mitume anangojea ombi moja, atume malaika wote wakuje kwa hiyo kazi.
And the apostles, he was waiting for one prayer. It would have not sent all the angels to come into what is work. If he says, I want revenge, and he says all these people, they could be killed.
Angesema nataka kisasi, na kwambia watu wangeuawa. Lakini Stefano akaona mbingu imefunguka, akaona Yesu amesimama, akasema wasamehe.
But Stephen says he could just open the heavens, and he said Jesus stood there. And he said, forgive.
Hey!
Hi, hi, hi.
Hey! Hey!
Look at this.
Angalia hapa, mtu aliyeongoza anaitwa Sauli,
Oh, the person was being sent to. It's just been Saul. He was heard one prayer.
akasikia ombi na msamehe, akacheka na akaona huyu ni kifo tu.
And he said,
Haleluya. Kuna nyingine hapa. Haleluya.
Jesus.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wakati mbingu ilifunguka na wameongojea maombi, akasema wasamehe.
By the time the heaven is open, and he was just waiting for prayer, and he said, just forgive them.
Paulo alikuwa anaitwa Sauli, akacheka na akaona wameua na akaona wameshinda.
He was just been a soul. And he saw people that have been killed, and they just been overcome it.
Lakini maandiko inasema alipoanza hatua kuelekea Dameski, mwenye alikuja sio malaika.
And the word of God says, by the time he take action to go Damascus, where the time will come, it's not the angel.
Kuna mtu anarespond kwa maombi ya msamaha.
There is someone who has been sent by this a prayer of forgiveness. It's Jesus Christ.
Yesu Kristo. Yesu Kristo aliposhuka, alishuka na mwangaza.
Jesus Christ. When the time when he descend, we descend with the light. We descend with the glory.
Alishuka na mwangaza. Sauli akawa kipofu.
The soul was being blind.
Safari haiwezi endelea mpaka abadilike.
And all this journey was not being end. And God will be changed.
Ile maombi ya kusamehewa ilifanya kazi by fire, by fire.
That prayer for forgiveness, it makes a way. By prayer,
Umeombea adui yako mambo gani?
you pray, what are you praying for your neighbor?
Unateseka kwa nini?
Why are you being struggled?
Kwa sababu unataka kisasi.
Because you want revenge.
Omba wasamehewe, uone mwenye anakuja ni Yesu wa Yuda, mwenye nguvu zote, anashuka kubadilisha waovu.
Just pray to be forgiveness. All those who have been coming, it's Jesus. It's the Lion of Judah, the one who is strong, strong. He come to change all the prayer.
Hata awe ni mganga, ukiomba samehewe, Yesu anashuka.
Even if it's a wish. When you pray to be forgiven, Jesus will send.
Hey. Sauli akakuwa kipofu,
So, he was just been blind.
akauliza ni nani wewe Bwana?
And you ask us, who are you, my Lord?
Macho haioni, lakini sasa kuna jina imekuja kwa mdomo.
My eyes can't see. And he say, right now, the reason word comes from my mouth.
Amepata heshima, amepata adabu.
He gets a honor. He got a discipline.
Kuna Bwana kumshinda, kuna Bwana kumshinda, anayewekwa majira kwa kusamehe.
And there is a Lord there. There is a lot to overcome. The one who has been sent, who has been named to be forgiven.
Wakati unasamehe, unashinda vikwazo.
When you forgive, you overcome all hindrance.
Stefano akashinda vikwazo na akawasamehe.
Stephen overcome all the hindrance. And he forgive them.
Sauli akaokoka, akaitwa Paulo.
And the Saul was being saved. And he was just being called Paul.
Tumesoma hata neno lake saa hii katika Waefeso 6, ni kusema kwamba maombi ya kusamehewa ilituletea vitabu za Agano Jipya kutoka kwa maombi ya mtu mmoja aliyejua siri ya kusamehe.
And you read even his word here. In the book of Ephesians 6, and it says that the prayer of being forgiven, it has been brought by books and the New Testament from the prayers from one person, the one who knows the secret of forgiveness.
Haleluya. Tusamehe viongozi wetu, tuombeane.
Let us forgive our leaders and let us pray each other.
Mimi siwezi kukuwa rais, siwezi kuja kuwa rais kwa niaba yake.
I can't even be a president. I cannot be a president in behalf.
Nitamuombea kwa kazi yake, Mungu aonekane katika jina la Yesu.
I'll pray for your work so the Lord to be seen in the name of Jesus Christ.
Kwa kazi yako siwezi ingilia, nitakuombea.
It's your work right now. I'll pray for you. So let us pray each other.
Tuombeane.
When you see a challenge, forgive each other.
Ukiona shida sameheana. Mungu aonekane Afrika katika jina la Yesu.
God is to be seen in Africa in the name of Jesus.
Mungu aonekane Tanzania.
Let God be seen in Tanzania.
Kutoka leo usibebe kikwazo.
From now today, don't carry any offense.
Uko na njia zote tatu ya kuwasiliana, uko na njia ya kuamua, na uko na ya kusamehe, na zote zina nguvu.
There is all three ways you have. The first way, communication, to make a decision, and to make a forgiveness. And all this has power.
Haleluya.
Hallelujah.
Maisha yako hayatakuwa ya kawaida, maombi yako hayatakuwa ya kawaida.
Your life could never be the same. Your prayer could never be the same.
Ukombozi wako umefika katika jina la Yesu.
And your redemption could never be the same. In the name of Jesus Christ.
Ukombozi wako umefika.
Your redemption has come.
Ukombozi wa Tanzania umefika.
Your redemption of Tanzania has come.
Hapo vile mliko,
This is the place where you are.
Mungu akiwapatia neema, mfundishe watoto wenu, mfundishe kanisa, mfundishe watu wenu, watashinda vikwazo.
God, if you give a grace to taught your son, to teach the church, to teach your people, they will overcome the offense and the world will change.
Dunia inabadilika. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kuna dunia tunabadilisha katika jina la Yesu.
The world will change the world in the name of Jesus Christ.
Ni nini hiyo ilikukwaza?
What is that will make offend you?
Achilia leo.
Release it right now.
Patia Yesu, patia Yesu.
Just give it to Jesus. Just give it to Jesus.
Maandiko inasema katika kitabu ya Mathayo 11 mstari wa 28, njooni kwangu mnaolemewa na mzigo mzito.
The scripture says in the book of Matthew 11, 28, come thee, and those who have been burdened, and all this heavy burden, and all this offense is burden.
Vikwazo ni mzigo, vikwazo ni mzigo,
Offense is burden.
ni mtego mkali, ni mtego mkali.
It's a heavy trap. It's a sharp trap.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtego unapokunasa ukubakishi, unakumaliza, unakuondolea ahadi.
When a trap is just trapping you, it will finish you. It will just release everything.
Leo lazima tuishi.
And today we must overcome it.
Angalia ndugu yako mwambie ishi leo.
Look onto your neighbor today.
Angalia jirani yako mwambie ishi leo
Look onto your neighbor. Live today
bila vikwazo katika jina la Yesu.
without offense. In the name of Jesus Christ.
By the way, vikwazo vinakuja kwa kila eneo.
And by the way, all this offense comes in many ways.
Miaka ya zamani nilipookoka, kuna nabii alikuwa Kenya na nikaingia kwa kanisa lake.
In those years, by the time I was being born again, there was a prophet in Kenya, and I entered to his church. By the time I enter, by the time when he's in the pulpit, and he said, there is someone here.
Nilipoingia hivi, akiwa pale mbele, akasema kuna mtu ameingia. Na unajua tuko wengi.
We were many there.
Akasema kuna mtu ameingia, jina lake linaanza na R.
And he said, there is someone enter here. His name is start with Ara. And he said, hey, I know it's me.
Si nikajua ni mimi.
And he said, no, come forward.
Akasema kimbia hapa, kimbia hapa.
And run forward.
Sasa nikashindwa nakimbia kwa nini?
And he said, where should I run there?
Unaona sasa tunaangaliana, tuko watu wengi.
Because we are looking each other. We are many there. And he says, you are the one God wants to give you.
Akasema wewe Mungu anakupatia gari la Mercedes, kuja mbio.
He's give you the car of Mercedes. Come before.
Sasa niliposikia Mercedes nilikimbia nikakuja hapo.
And I would have had Mercedes. And I run. And I'll go there. And by the time I there, and he said, it's you.
Nilipofika akaniambia ni wewe. Akasema jiunganisha na madhabahu.
And he said, connect yourself with the altar.
Sasa sikujua kujiunganisha na madhabahu.
I didn't know how to connect myself with the altar.
Nikamuuliza aje?
And he said, how?
Akasema toa sadaka.
And he said, just give it an offering.
Nikatoa kila kitu, nikaekelea hapo, nikafurahi.
And they give everything. And I just put there. And I just been happy.
Akasema mwezi haiwezi kuisha kama hujapata Mercedes.
And I say, this month, it won't go before without giving a Mercedes.
Nikasema amen.
And I say, man.
Nikaomba, nikalia.
And I pray. And I cry.
Hata kukihubiriwa sikuwa nasikia kitu.
And by the time when you preach, and I didn't feel anything.
Unabii imekuja kwanza.
The prophets came by the first.
Nilipotoka hapo hakuna mtu alinihurumia.
When I come out from it, no one just been sorrow for me.
Nilitembea kilomita 30 kuelekea nyumbani.
And I just look for 30 kilometers to my place.
Unajua ukiekelea, shetani anaanza kukuhubiria, vikwazo inaanza kuzungumza.
You know, by the time when the devil starts to preaching for you, now hindrance offense to walk to you.
Nikaanza kuangalia, yani nilitoa mpaka nauli.
And I start to look myself. And even my transport fee, how full I was.
Kwani mimi hata nilikuwa mjingaje? Si ningebakisha hata nauli tu.
I was just even remain the transport fee.
Shetani anapokuletea vikwazo, anataka kuondoa baraka ya kwako.
When the devil just put an offense, he wants to release all your blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Vikwazo vimekuja kuondoa mali yako.
The hindrance will come just to give to you.
Ndio maana unapoitishwa kitu hautoi.
When you come just brought to you, you can't give it.
Kwa sababu gani?
Why?
Watu wamekulaghai, watu wamekuibia, mpaka ukisikia unaitishwa hauamini Mungu.
Because people, they'll just deceive you. People, they steal from you. Until by the time when you call for, you don't believe to God.
Hiyo ugonjwa lazima tupone.
This sickness, we must be healed.
Angalia jirani yako, mwambie hata vikwazo vya pesa,
Look unto your neighbor. Even this, the offense of money.
vikwazo ya hela, tunapona leo kwa jina la Yesu.
Even the offense of money. When we see today, in the name of Jesus.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe.
Praise Jesus.
Maandiko inasema
The scripture says,
money is defense.
fedha ni ulinzi, usalama.
Juu nimejaribu kufikiria kwa Kiswahili sasa si.
Fedha ni usalama.
Money is defense.
Fedha ni ulinzi.
Yeah. And wisdom is defense.
Na hekima ni ulinzi.
Kwa hivyo unapopata viwili,
So when you get these two,
nani atakushinda?
who will overcome you?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini shetani alifanya tuimbe nyimbo,
So devil knows this.
mimi ni maskini wa Yesu.
I was just a poor for Jesus.
Nani alisema Yesu anafuatwa na maskini?
Who says Jesus will be fall with rich?
Anafuatwa na watu wote.
He has been fall with all people.
Na unapomfuata kwa ukweli, anasema unapokosa wisdom
And when he fall with truth, and he says when you lack with hekima
umuombe.
and pray, and but there's no one who has wisdom will be full.
Na hakuna mtu mwenye hekima anakuwa maskini. Lazima tuache hiyo upumbavu.
We must leave everything.
Hiyo ni vikwazo, na tubadilishe maisha.
These are the hindrance. And we must change our life.
Sasa nilingojea Mercedes, nikamaliza mwezi haikukuja, nikamaliza mwaka haikuja.
So I was waiting for Mercedes Benz, and I it's just end of the month. It doesn't come. And I finished 1 year. It doesn't come.
Nikaona yule nabii alinifukaragai.
And I said, that prophet, he just deceived me.
Nikasema mimi hao watu sitatoa pesa tena.
And I say, I will never give money again.
Hata kukitishwa sadaka kanisani mimi ninainama.
Even I'll just call it an offering. I'll just be bow.
Kukitishwa kitu simiti siwezi toa 50 yangu, kwa sababu niliibiwa.
Even when you call everything, I won't give even my 50. Because they steal from me.
Satani akanifunga mpaka ikafika mahali kukakuwa na mahali kuna watu wamekuja kwangu ushirika, niko na pesa naweza wapikia chai, nikakataa kuwapikia chai.
The devil just bound me. By the time came, there was a place. People, they just come there to my place to just to community. I will just have money. I will just cook for them tea, and I just deny to give them a tea.
Imagine mtu ameingia kwa boma yako, hata chai tu upiki, na pesa ninazo.
You can imagine people, they come to your home. Even tea, you don't want to cook for it. And I have money.
Hiyo si shetani?
In that, that is the devil.
Hata katika asili ya Kiafrika huyo ni mtu mzuri kweli.
Even in Africa, are you just a good person?
Shetani alininasa.
Even the devil just trapped me.
Wakati niliona watu wanaanza kwenda wanaangalia, alafu mmoja akauliza hakuna chai.
By the time when I see people, they just look each other and they just, oh, mate, there's no tea here.
Sasa ile ikaniuma,
They just make me feel pain.
ikaanza kuniuma.
It just pain me.
Nikaanza, kila mtu alikuja kwa shirika na nampeleka kwa hoteli.
Everyone will just come to me. I just put him in a hotel and I just cover it, I cover everything.
Najaribu kufunika ile kitu ilitendeka. Najaribu kufunika, kila mtu tukikutana barabarani, twende tunywe chai.
I try to cover it and everyone just wait in the road and let's come to eat, drink.
Wanakubali.
And they just come.
Kwa sababu yangu ni ngumu kutoka.
Because of mine, it's not been able to give.
Unajua ukikunywa chai ya mtu mgumu kutoka, unasikia raha.
You know, when you drink to drink a tea for the person who knows evil, and you feel it's evil when you put them to the hotel, you find themselves what to drink.
Ukikuingiza kwa hoteli, unamuuliza utakula nini? Anaitisha nyama, kuku.
And it's just a meat, it's chicken.
Sasa unaona kweli waliumia.
And you find out, they feel pain.
Iliniumiza kulipa.
It's paining me to pay it.
Kulipa hao watu wote ilikuwa ngumu.
To pay for everyone, all people, it's just bitter me.
Iliniumiza. Haleluya.
Hallelujah.
Na nikaanza kusema kumbe unapopeana kuna vitu unavunja.
And I just start to say myself, when you just give each other, there is a thing that you break it.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikakuja kanisani, nikasema nitajenga kitu fulani.
And I just came to church, and I just to know I will just put something.
Nikajenga.
I built something.
Mungu akanifungulia baraka.
And God just opened the blessing.
Gari ya kwanza ikakuja.
And the first car came. When I just start to work, that the things that the blessings start to open.
Nilipofanya kazi, hapo hapo ndio kazi na baraka zikafuatana. Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna njia ingine ya Mungu kukubariki kama sio kutoa.
There is no way for God to bless you if it's not to give.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio maana hata watu wa duniani, hata katika serikali, kuna vitu wanaita CRS,
And that's why people of the world, even in the government, there are something they call CLS.
yani community responsibility. Wanaangalia ni nini tunaweza fanya.
Ushirika wa kijamii.
Wanalipa hata mipira ichezwe hapa, ati vijana wasaidike.
They can even just been paid for the football to be prayed for, just a youth to be helped.
Hamuoni vitu kama hizo zipo?
You find it? Yeah, there is it.
Kama serikali inapeana.
If the government, they give it,
Kanisani.
what about church?
Kanisani ndio kila ile noti ndogo sana kanisani ndio inapatikana.
Church? Church is just for the small thing. Just a small thing that can be found.
Alafu hela ikikuja inakunjwa.
And it's just been folded.
Kenya tunasema tunaua.
They fold it and they say, we kill it.
Unakuja umeiua, umeinyonga, unapeana.
You find yourself, you fold it, you fold it, and you give it.
Hiyo ni kikwazo.
That is very interesting.
Hakuna vile, hata kama ni mnaita buku.
Even it's just they call it 1,000.
Wacha kuikunja.
Don't fold it.
Wacha kuikunja mpaka ukiitoa haipumui.
Don't fold it. Even if you the time you give it.
Hiyo yenye uko nayo nyorosha.
That is how you have it. It's Strength it.
Make sure imenyooka na useme Bwana, hii ndio umenipa wakati wa sasa.
Make it, it's just been straight. And it says, God, is this one you gave me today?
Kuna siku itakuja nitoe vizuri, maana saa hii hii ndio kiwango niko nayo.
There is a time when it comes, I'll give it well. Because today is what I have.
Unapompea Mungu na shukurani, anapokea na shukurani na anamaliza vikwazo kwa maisha yako katika jina la Yesu.
When you give it God with thanks for, He receives it thanks for. And in minute with only remove all the hindrance in the name of Jesus Christ.
Hata mtu akikupea anasikia raha kukupea, maana anapea mtu hana vikwazo vya mali.
Even if person gives you, he feels it to give you happy because there is no hindrance with this person.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukanyonge, ukanyonge mpaka siku hizi unaangalia noti zote zetu zina malaini kila upande, sijui ilikunjwa hivi ama hivi, mpaka kwingine inararuka.
But if you just fold it and you fold it, and now to the people they just fold it, all this not, you have everything. Because how they don't know what they will fold it. But the another is just been teared.
Wenye wanahesabu hela kanisani wana kazi nyingi ya kukunjua kuliko ya kuhesabu.
There are people who counting money in the church. They have a time, very hard time to unfold it more than counting it.
Na wauza baa wanapewa ikiwa imesimama.
Even the people from the bar, they've just been given when it's just been stretched.
Hapo namwambia nimekupa hela ngapi hizi?
And they just give, how many money, how much I've just given you?
Nimekupa hela ngapi?
How much?
Angalia vizuri.
Look at it well.
Lakini kwa kanisa
But in the church, they fold it.
hiyo ndio inaonyesha kikwazo.
This is how it's been a hindrance.
Alafu unakuja na hata unyenyekee, already ulishaua.
And you just been well, and you just been humble yourself when the time you give.
Fungua moyo, fungua mkono, fungua kibali, fungua katika jina la Yesu.
Just open your heart, open your hand, open your every favor. Live in the name of Jesus Christ.
Nataka tuombe.
I want us to pray.
Ombea moyo wako.
Just pray for your heart.
Kila kikwazo, area yoyote ambayo kulikuwa na kikwazo kwa maisha yako, kutoka kwa uzazi, kutoka kwa kabila yako, zote nataka uzungumze msamaha.
Every hindrance, in any place, where it is, whether in your life, or whether it's your family, whether it's your tribe, just remove. I want you to release of forgiveness.
Tufunguliwe kutoka kwa vikwazo, tuone nguvu za Roho zinapotushukia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
We can be delivered from all the offense. And let us see the power of the Holy Spirit, how it be descended in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Nataka usimame dakika moja.
I want you to stand up for a short time.
Hata vikwazo vya taifa la Tanzania,
Even the hindrance of our nation.
mimi sijui vikwazo vilivyo hapa.
I don't know where the hindrance is.
Wewe ndio Mtanzania, wewe ndio Mtanzania, unajua vikwazo unapitia.
But you are the Tanzania. You are the Tanzania. You know the hindrance that you are facing.
Mabarabara ziko na hizo mashimo, mnaita pothole hapa, mnazitaje?
In the Lord. What? What's that?
Eh? Mashimo hizo kwa barabara. Zingine watu waombei wanakasirika.
And others, they are not pray for it. They are just been hindered.
Anza kuwasema zile mashimo ziko barabarani tunazifunika kwa kiroho, na serikali ipate njia ya kuziziba katika jina la Yesu.
Don't, even those are, we just cover them in the name of Jesus. So the government could cover, able to cover them in the name of Jesus.
Ukiona vibaka, vibaka si ni waizi, ukiwaona mahali, anza kuomba akili ya innovation iachiliwe katika nchi yetu katika jina la Yesu, ili wapate kazi.
When you see even the robbers, when you see them, start to pray for their mind to be released, to be released from our country in the name of Jesus, so they could have a work.
Hiyo tabia iishe katika jina la Yesu.
Those behavior could end in the name of Jesus.
Ni sisi tutaomba.
Is this how they're going to pray?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
In the name of Jesus.
Nasikia roho wa kinabii unashuka, lakini sitaki hiyo mambo. Sasa nataka tuombe.
I want you to pray.
Tabiria nchi yako, tabiria maisha yako.
I want you to prophesy for your country. I want to prophesy for your life.
Sasa hii roho ameshuka hapa. Hapa kuna poto imefunguka katika jina la Yesu.
Now there is a fire that's descended here. In the name of Jesus.
Hakuna kuandaa na kuandaa zaidi.
There is no one who could look upon you.
Anza maombi.
Just continue to pray. In the
Declare a thing.
kili, kili, kili. Kili, kila kitu.
Declare a thing right now.
Anza kutamka, anza kutamka, tabiri, anza kutamka kila kitu ambacho Mungu yuko pamoja juu ya maisha yetu.
God is here. God is here. Mungu yuko hapa. Zegande bokotoriba.
Anza kutabiria juu ya maisha yako, anza kutabiria juu ya taifa letu.
Zegede bokotorianda bagade keteridima.
Omba, paza sauti yako, omba, omba, omba.
Zegede bokotorianda bagaria.
Achilia msamaha kila eneo.
Zeketere bokotorianda bazede keteria.
Achilia msamaha juu ya taifa letu, achilia msamaha juu ya taifa letu, achilia msamaha juu ya kila ambaye amekukwaza, kila ambaye umembeba ndani ya moyo wako, kila ambaye umembeba ndani ya familia yako.
Zakande bokotorianda bazeketeridima. Father, we pray for this nation. We pray for breakthrough. We pray for your grace.
Achilia msamaha, achilia msamaha.
We pray for your mercy.
Wewe achilia msamaha kwenye kila eneo la maisha yako.
We release the power of mercy. The power of mercy.
Achilia msamaha juu ya taifa lako.
The power of mercy.
Achilia msamaha juu ya uzao wako. Achilia msamaha juu ya taifa zima na government nzima ya Tanzania.
Yes, the power of mercy. Rehema zako Baba.
Just release the forgiveness.
Rehema kwa nchi ya Tanzania.
Just release the forgiveness. Release the forgiveness.
Rehema kwa viongozi.
Release the forgiveness.
Rehema kwa kanisa.
Achilia msamaha every places in your life.
Katika jina la Yesu Kristo.
Just release the forgiveness. Release the forgiveness over your family.
Zegedebo kotorianda bagade keteridima.
Release the forgiveness over your house, over your home, over your career, over your work, over your ministry, every places of your life.
My Father, my God, we thank you. We honor you and we bless you. You are mighty and worthy and everlasting King.
Just declare, declare, declare.
You are holy and eternal Father.
Release the forgiveness.
We welcome your presence right now.
Release the forgiveness in the name of Jesus. By the blood of Jesus.
Thank you for your presence.
In the name of Jesus.
Thank you for your power. Thank you for your grace.
By the blood of Jesus.
Thank you for your mercy.
In the name of Jesus. By the blood of Jesus. We declare the blood of Jesus to cleanse everything, everything, every person that we carry them in our heart.
Katika jina la Yesu Kristo, you are mighty and worthy and everlasting King. Zogedebo kotorianda bagade keteridima.
We release them. We release them.
Yes, Lord.
We release them. We ask forgiveness. We release them. We ask forgiveness. We release them. We ask forgiveness.
Father, we thank you, we honor you, and we bless you, my Father.
We release them. We ask forgiveness.
Thank you, Father, for your grace, love, and faithfulness.
We release them. We ask forgiveness. We release them. We ask forgiveness.
Lord, I bring your wings right now.
We release them. We ask forgiveness.
I bring your wings right now.
We release them.
Holy Spirit, have your way.
We ask forgiveness. We release them.
Holy Spirit, have your way.
Roho Mtakatifu,
Holy Spirit, have your way.
Roho
Roho Mtakatifu,
Holy Spirit, have your way.
Mtakatifu na nafasi yako.
Roho Mtakatifu ingia.
Come and arrest every, come and rescue us from every offense.
Roho Mtakatifu chukua nafasi. Roho Mtakatifu chukua nafasi. Roho Mtakatifu.
Right now, every offense vacate.
Your work is over.
Kazi yako, kazi yako, vikwazo, makwazo toka, makwazo tokeni, makwazo, kazi yenu imeisha, kazi yenu imeisha.
Your work is over. Offenses, get out. Your work is over. Your work is over. Your work is over. You have held us for many years, for many decades.
Makwazo toka, mmetushikilia kwa miaka mingi, kwa miaka, kwa milongo mingi, kazi yenu imeisha.
Your work is over. Your work is over. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, take over.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, chukua nafasi, chukua nafasi.
Take over. Reign over us.
Oh, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi, tuongoze.
Reign over us. Reign over us. Rule over us. Tamalaki. Tamalaki Roho Mtakatifu.
Reign, reign Holy Spirit, reign Holy Spirit, take over Holy Spirit in our life, in our community, in the church, in our nation, in the development, in every area, every word that we have spoken that has bounded our blessing, we are unchaining, we are unlevering ourselves in the name of Jesus.
Tamalaki Roho Mtakatifu. Tamalaki Roho Mtakatifu kwa maisha yetu, kwa jamii zetu, kwa kanisa, kwa taifa letu, kwa maendeleo. Kila maneno tuliyoongea ikafunga baraka zako. Tunajifungua, tunajifungua kwa jina la Yesu.
We are unlevering ourselves.
Tunajifungua kwa jina la Yesu.
We are setting ourselves free in the name of Jesus.
Tunajifungua kwa jina la Yesu.
We are opening ourselves. We are losing ourselves in the name of Jesus.
Tunajifungua kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tamalaki, tamalaki, tusaidie, tusaidie kwa neema, tusaidie kwa kibali, tusaidie kwa mkono wako, tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie katika jina la Yesu.
Holy Spirit, take over, reign, help us, help us by your grace, help us by the favor, help us by your hand, help us by holiness, help us in the name of Jesus.
Hallelujah. Kuna uamsho,
Oh, there is a revival.
There is a revival.
sijui ni kwa nani.
I don't know to whom.
Kuna mtu alikuwa anazungumza na Roho.
There is someone who just speaking to the Holy Spirit.
Kuna mtu
There is somebody.
alikuwa anazungumza na Roho Mtakatifu, lakini ikafika wakati amekuwa akisikiliza vikwazo.
He was speaking to the Holy Spirit. But it's reached a time. He was listening to the offense.
Leo kuna mabadiliko.
But today there is a changes.
Roho anarejea.
The Holy Spirit is returning.
Roho Mtakatifu anarejea.
Holy Spirit is being restored.
Roho Mtakatifu anarejea.
Holy Spirit is being restored.
Roho Mtakatifu anarejea.
Holy Spirit is being restored. He is restored.
Anarejea.
He is being restored with a gift, with all gift, and all gift, and with all callings, and all favor, and all victory.
Anarejea na vipawa, na vipawa, na karama, na karama, na kibali, na ushindi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Baba, tunasema ni asante kwa neema na kibali, kwa maombi, kwa neno lako, tunasema ni asante kwa mkono wako, tunasema ni asante kwa nguvu zako, tunasema ni asante kwa ushindi wako, tunasema ni asante, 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 asante.
Father, you say thank you. With all the grace and favor, with all the prayer, and all your words, and we say thank you. You are the King of peace. We say thank you. With all your power, we say thank you. With all victory, we say thank you. We say thank you. We say thank you. We say thank you.
Tamalaki, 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 tamalaki kwa maisha yetu kutoka sasa.
With all the praise, overcome, overwhelming, overwhelming, overwhelming in our life. And say now, overwhelming in the name of Jesus Christ.
Tamalaki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Neema ya Yesu, neema ikatuongoze, ikatutetee, ikatupiganie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina lililo kuu kuliko majina yote juu mbinguni na hapa duniani.
In the grace may lead us, may help us. In Jesus' name. In Jesus' name. The name that is greater above all the names on the heavens and all the earth.
Asante Roho Mtakatifu kwa urejesho na mamlaka na sadaka ya kuturejesha tuwe namba mbili kwako Mungu wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Thank you, Holy Spirit, by the restoration and the authority and the offering that to restore us so we can be number two with our to God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hakuna nguvu zitaweza kustahimili uwepo wako kwa maisha yetu.
There is no power that overcome, that you cannot conquer your presence in our life.
Pokea sifa, pokea heshima, pokea adhama, maana ukuu ni wako pekee.
Receive all the praise. Receive all the honor. Receive all the adoration. Because the greatness is all to you, God. We worship you.
Tunakuabudu, tunakuinua, maana wewe pekee ndio ushindi wetu.
We lift you. Because you are the only one. You deserve all the praise.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
In Jesus, in Jesus' name, we pray and we believe.
Amen.
Amen. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, makofi hayatoshi. Increase your praise, increase your praise to Jesus. Increase your praise, increase your praise. Increase your praise just you better you can. Increase, increase, increase your praise, increase your praise to Jesus Christ. The better you can, the better you can. The better you can. Just increase your praise to Jesus. Somebody shout hallelujah to Jesus. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout to Jesus Christ.
Amen. Simama mahali ulipo.
You may be stand up.
Unaweza ukasimama mahali ulipo.
You can be able to stand, please.
Ikiwa umekaa tafadhali unaweza ukasimama mahali ulipo.
As the way if you've been seated, I pray you to stand up
Kwa mafuta
for the anointing
yaliyotoka kwenye madhabahu hii,
that has been released from this altar.
tuyape heshima.
Let us honor it and give us praise to Jesus Christ.
Tumpigie Yesu makofi. Vitu ambavyo mtumishi wa Mungu ameviachilia
The things that ministers of God
dakika chache zilizopita,
in these few minutes has passed.
Mungu akitupa kuelewa zaidi,
If God could give us understanding, we wouldn't carry any person in us.
hatutambeba mtu ndani yetu. Ukimfunga mtu ndani yako
If you bound somebody within you,
ni kama umemfunga kwenye gereza la Segerea
it's like you bound him in the prison of Segerea, or even a prison of Keko,
au kwenye gereza la Keko au kwenye gereza la Butimba kule Mwanza au yale magereza makubwa la Isanga kule Dodoma.
even at a Butimba Mwanza there, even that a great, great prisons there.
Sasa mtumishi wa Mungu wakati anaendelea kufundisha,
So as the ministers of God continue to preach,
nikagundua ya kwamba unapomfunga mtu gerezani, kila kitu anamalizia mule ndani.
I came to realize that if you bound somebody in the prison, everything is finished there in the prison.
Maana yake ataogea humo humo, haja zote atamalizia humo humo, atalala humo humo.
Because you just finished there, all his needs, you just finished there. He will sleep there.
Sasa ukamfunga mtu kwenye moyo wako, ataoga humo humo, haja zote atamalizia humo humo.
So you bound that person in your body. He will bath in within you. He will finish all his need in within you.
Mara ndo unakuta wewe uliyemfunga mwenzio yupo huru, wewe una pressure, wewe una sukari, una vitu vingi vimejaa ndani yako, kwa sababu uliyemfunga anaviharibia humo humo ndani yako.
And you find yourself, you are the one just bound this person. You are free and you have a pressure. You have a diabetic. You have a lot of things that within you. Because the one you just hold, he just finished within you.
Geukia jirani yako, mwambie si umwachilie tu, si umwachilie aende.
Turn to your neighbor. Just release this person. Can you release this person to go?
Mwambie muachilie aende, si umwachilie aende.
Can you release this person to go? Can you release this person?
Pigie Yesu makofi makubwa.
Just give a praise to Jesus Christ.
Mtumishi wa Mungu anasema msamaha sio hisia,
The ministers of God, that forgiveness is not feeling.
kusamehe sio hisia.
To forgive is not feeling.
Halo?
Hello?
Kusamehe sio nini?
To forgive is not feeling.
Sio hisia. Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Moja nyingine nimeipata nikasema hii naidaka.
I just got this. I say I'll hold this.
Tena naichukua kweli kweli.
And I'll hold it.
Shida sio mtego.
The problem is not a trap.
Mtego sio tatizo.
Trap is not a problem.
Tatizo ni chambo kilichoko ndani ya mtego.
The problem is that the thing that is within the trap.
Halo?
Hello?
Sasa shetani alinitega.
You know that the enemy that's just trapping me.
Chambo kilichoko kwenye mtego
The thing that within the trap
ndio kilichokupeleka mpaka ukafikia hatua ulionayo sasa.
that makes you to be at that position you are in right now.
Baba Mungu akubariki.
Father, may the Lord bless you.
Tumpe makofi mtumishi wa Bwana.
Just give a praise to him.
Ongeza makofi makubwa kwa ajili ya mtumishi wa Bwana.
Just increase your praise to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa baba
Let me take this opportunity to acknowledge the presence of Father,
wa madhabahu hii. Unaweza ukaketi.
the Father of this altar.
Nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa baba wa madhabahu hii,
Let me take an opportunity to acknowledge the presence of the Father of the altar, the minister of God.
mtumishi wa Mungu yupo katikati yetu,
He is an Omis, a bishop, John Saidi.
Bishop John Saidi. Pigie Yesu makofi.
Increase your praise to Jesus.
Jana tumekuwa naye tena hapa. Jana tumekuwa naye hapa.
Yesterday we were here with him,
Lakini kwa dakika chache niombe atusalimie na aseme neno na tusikie sauti ya baba wa nyumba hii.
but a few minutes, I prayed you so he can greet us. And he may speak a few words, and so we can hear his word.
Karibu sana baba.
The church, you may give a praise.
Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi.
Increase your praise to Jesus. Increase your praise.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Ninawasalimu katika jina la Yesu
I greet you in the name of Jesus.
na namshukuru Mungu kwamba tangu jana tumekuwepo hapa
And also I thank God for this time. We have been here
na vile ambavyo natamani kusema
as the way we wish to speak.
tayari mko hivyo. Nitaka kujisikia mjisikie nyumbani.
The way that you are, that feel yourself you're at home.
Mjisikie nyumbani, na kwa sababu mmekuwa mkijisikia nyumbani, basi muendelee kujisikia nyumbani.
Just feel yourself at home. As because you are feeling at home, just continue to feel at home.
We really feel honored
Tunatamani kusikia na heshima kwa ajili ya hiyo mkutano ukiendelea kwa kanisa zima.
that this conference has been moved to our church. It's a great honor.
Ni kwa heshima zetu kubwa sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bishop Mwasota ni kiongozi katika eneo letu,
Bishop Mwasota is a leader in our presence,
na kwa sababu hiyo tukio ambalo lilikuwa lifanyike pale kuhamia hapa
and that's because of that. It was supposed to be done there at his own church. It's supposed to come here.
ni sawa sawa tu.
It's the same thing.
Ni sawa sawa tu.
It is the same thing.
Ni kama mmeamua kikao kifanyikie jikoni.
If it's just like you wish to a meeting to be done in the kitchen, it's the same house in the Lord.
Ni nyumba ile ile ya Bwana. Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo karibuni sana.
So welcome you.
Tunamshukuru Mungu sana.
We thank God so dearly.
You see, every nation has its own grace.
Unaona kila taifa liko na neema yake.
We thank God for the Ugandans.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Uganda.
They are like a prayer room of Africa.
Wamekuwa kama vile chumba cha maombi kwa ajili ya Afrika.
You see, I used to hear people traveling to Uganda to pray.
Unaona, nimekuwa nikisikia watu wakienda Uganda kwa ajili ya kuomba.
And I asked them, why are you going to Uganda?
Lakini nimejiuliza kwa nini mnaenda Uganda?
But nowadays I don't ask that question.
Lakini sasa hivi siulizi tena.
Because I know Ugandans have that grace.
Kwa sababu ninajua Uganda ni wana neema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu, may the praise Jesus.
And so it's my hope and prayer
Nina tumaini langu na maombi yangu
ya kwamba kupitia kongamano hili neema hiyo itabakia hapa.
through this convention, the grace will remain also here.
Waganda wanaomba jamani.
And Uganda people, Uganda pia they pray.
Najua na wewe unaomba, lakini kwambia wanaomba.
I know also you pray.
Because every conference I've attended by Ugandans,
Kwa sababu kila kongamano linalofanyika na Uganda wanaongelea tu maombi.
they spoke about prayer. So that's their area.
Hiyo ndio sehemu yao.
That's their area.
Hiyo ndio sehemu yao.
And we thank God for them.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hicho.
Hallelujah.
Hallelujah.
And God has
Na Mungu
graced us with these wonderful ministers.
kwa neema hii ametubariki na watumishi wazuri.
Unaona mtumishi aliyeondoka hapa na moyo wake wa upendo, na yuko anaachilia moyo huo.
We have seen the minister that has left here with his heart of love, and you see he released the same heart.
And the few hours I have been with him, I can see that's how he is.
Na kwa muda mfupi nimekuwa naye, lakini ndivyo alivyo.
He's that kind of man.
Ndivyo mwanaume alivyo hivyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Kwa hiyo we thank God.
Wanasema chuma hunoa.
So they say the iron sharpens the iron.
Nyewe wote hapa ni wahubiri, si ndio?
So all of you, you are preachers.
Kila mtu akipewa mikrofoni hapa na la kuongea, si ndio?
If everyone will be given a microphone, will be able to speak.
Lakini ni vizuri wakati fulani ukae chini umsikilize mhubiri mwenzako, ukiamini
But it's good you could be seated and to listen to your fellow preacher. When you believe that
kwamba huyu mtu
this person,
ana kitu kutoka kwa Mungu kwa ajili yangu,
he has something from God.
na ukiamini ana kitu fulani ambacho mimi sina.
And when you believe, he has something that I don't have.
Hayo ndio maendeleo makubwa kwanza.
And this is one of the great development.
Kuamini kwamba mtu fulani ana kitu fulani ambacho sina.
To believe that this person, he has something that I don't have.
Kwa hiyo nisikilize.
So let me listen to.
Kwa sababu the moment you start believing
Kwa sababu ukianza muda kuamini, unajua kila kitu.
you know everything, ndo msukosuko unaanzaga hapo.
Ndipo challenge start there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hiyo tunashukuru sana.
So we thank dearly.
Tunashukuru sana. Kiongozi yuko wapi?
So the leader, hallelujah.
Hallelujah. Jamani, asante.
Thank you.
Asante sana.
Thank you.
Pigie makofi baba.
Give your praise to Father.
Amen. Sasa wakati huu naomba tukatoe sadaka.
Now, it's this time I pray you. So we are going to give offering.
Naomba tukatoe sadaka,
I prayed you for the offering.
na
And
baada ya kutoa sadaka
after giving the offering,
nitamleta Apostle Mary.
I will welcome Apostle Mary.
Lakini kwa nini tutoe sadaka?
But why we give the offering?
Sisi wote hapa ametoka kuongea baba ni wahubiri.
All of us has been, Father, been speaking, we're preachers.
Na jana nilizungumza kitu.
And it's